Na kukaribisha msikilizaji katika sehemu ya 7 ya msimu wa pili wa simulizi yetu Sio Mara Anatafutwa. Katika sehemu ya 6 tulikuwa tumeishia pale ambapo Agley alibaki kumlaumu Shebi juu ya kupotea kwa mfumo wa kutengeneza ile dawa, na Agley alibakia kulaumu tu, na mwisho akawa ameomba waongozane ili waweze kuteta jambo wakati wakiwa juu kabisa ya maabara. Waliongozana yeye, Shebi pamoja na madaktari wengine. Kuondoka kwao ilikuwa ni kosa katika maisha yao yote. Ilikuwa ni kosa kwa Shebi, Agley pamoja na watu wake wengine, kwani Rosie alijiamsha kitandani kisha alipiga hatua hadi sehemu ambayo kulikuwa kuna ile dozi alibeba pamoja na sindano yenye sumu. Akarudi tena kitandani kajilaza. Alichokuwa nakifanya alikuwa nakifahamu na alijua mwisho wa mchezo anaocheza ni upi. Alijaa kila aina ya akili, alijaa kila aina ya mbinu mpya ambazo zingempa mafanikio katika maisha yake. Huyo ndo Rosie msikilizaji. Kilichoendelea tuende pamoja katika sehemu ya 8. Samdafu kwenye kalamu, director Owen kwenye mic, Simulizi Mix ndo andaaji. Na katika sehemu hii ya 7 tunaanzia ndani ya Rugara Police Station. Mambo yalikuwa hivi. Majira ya saa 8 mchana katika kituo cha polisi alionekanika detective akiwa mwenye haraka sana hivi, akipiga hatua kuelekea katika chumba ambacho Bruce alikuwa amefungwa. Alizamilia kumuuliza maswali ili aweze kupata kwa mwafaka juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika kesi yake ya mauaji. Funguo maalumu ilizama katika mlango wa chumba kisha ukazungushwa. Hatimaye mlango ukafunguka na detective Veinam aliingia ndani. Alimkuta Bruce akiwa amejinamia, sura imemshuka, tabasamu limempotea. Hata muonekano wake pia ulibadilika ghafla. Tabasamu lake lilimpotea, hata muonekano wake nao ulibadilika ghafla. Na mara baada ya kumwona detective akiwa mara pale, alijiweka sawa kwa kujizoazoa. Nimekuja na nahitaji kuendelea pale ambapo tulikuwa tumeishia, alisema detective huku akiwa anamchuchumaa na kumtazama Bruce. Hakuna ambacho nakifahamu. Kwa nini usiniachi? Bruce aliuliza. Unamjua Kevin na nani kwako? Detective aliuliza. Kimya kikapita, Bruce alishindwa kujibu kile ambacho alikuwa ameulizwa. Macho aliyatoa kama mpiga chabo, asijue ajibu nini. Anashindwa kujibu, si ndio? Akauliza detective huku akiwa anamtazama Bruce ambaye alikuwa anaonekana hana hata mpango wa kujibu. Detective akahisi anataka kuletewa dharau, maana alitegemea jibu. Hasira zikampanda. Akatazama upande wa kulia ambao kulikuwa kuna switch, alinyanyuka na kwenda kubonyeza ile switch kisha kama ameondoka nje huku akiwa anafunga mlango wa kile chumba. Moshi mkali ulianza kutanda kwenye kile chumba. Moshi ulikuwa na harufu kali, endapo mtu angevuta kwa zaidi ya dakika 2 basi mauti ingelimsalimu na jeneza lingebeba mwili wake. Hii ilikuwa ni adhabu kubwa sana ambayo ilikuwa ikitolewa katika chumba hichi kwa wakaidi wote ambao walikuwa wameshindwa kusema ukweli. Iliaminika kwamba hakuna mtuhumiwa ambaye aliingia katika chumba hichi cha mateso alafu akashindwa kusema ukweli. Wote ambao walikuwa wametoswa katika chumba hiki walizungumza ukweli hata kabla ya dakika 2 kuisha. Kwa Bruce dakika ya kwanza iliisha huku akiwa anajifanya kuvumilia, lakini hali ilipozidi kuwa mbaya aliita kwa sauti, "Detective, detective, nakufa, nakufa!" Sauti yake ilipenya kwa detective ambaye alikuwa amesimama nje ya chumba. Baada ya kusikia sauti hiyo alijua mtego wake umekubali. Alipitisha funguo katika kitasa na kufungua mlango kisha kaingia ndani, akaenda katika switch, alizima, akamtazama Bruce ambaye alikuwa yuko hoi bin tabani, huku naye akiwa ameziba pua yake kwa kutumia kitambaa maalum hadi pale ambapo moshi uliisha. Akasema, "Niambie Calvin ni nani?" Swali hili hata alikuchelewa kupatiwa majibu yake. Ni mtu ambaye nilimtuma kuwaua akina Kim. Wow, kumbe unaweza kuzungumza. Detective alisema huku akiwa anaangua kicheko. Akapiga hatua hadi katika switch, aliwasha tena kwa mara ya pili na kutoka nje. Alifanya hivyo kwa makusudi ikiwa ni kama sehemu ya kuendelea adhabu kwa Bruce ambaye alikuwa yuko hoi mno. Uhai wake ulikuwa uko mpakani mwa dunia na kuzimu. Akaitamani dunia, akazikumbuka bata ambazo alikuwa anakula kila siku katika maisha yake. Akasema, "Njoo nifungulie, nipo tayari kusema, nipo tayari kusema." Sauti ilipenya katika masikio ya detective ambaye alifungua mlango kwa mara ya pili kisha alizima switch na maswali yakaendelea. Ilikuwaje ulitaka waue? Nilimuua baba yao. Baba yao anaitwa nani? James Vardy. Kwa nini ulitaka kumuua? Alitaka kuingilia mfumo wangu wa biashara. Ndio alitaka kuingilia, alitaka. Na vipi kuhusu bilioni 20 ambazo uliziiba kutoka kwake, ni kweli? Akauliza detective. Ilikuwa ni swali ambalo kwa Bruce aliona anakwenda kujifunga endapo tu akisema kwamba ilikuwa ni kweli. Kwa hiyo tukishichangana hapa na kuagiza mzigo Japan, maana yake ni kwamba Tutakuwa na hela kama bilioni 40 hivi huko mbeleni. Na katika hili wewe utachukua 20 na mimi nitachukua 20. Yani itakuwa ni pasu kwa pasu. Au sio Bruce? Zilikuwa ni kauli za James ambazo zilipita katika kichwa cha Bruce. Alikumbuka maneno haya ya siku ambayo walipanga kushirikiana kuagiza bidhaa ya magari kutokea Japani. Baada ya kukumbuka maneno, alipiga kimya, hakutaka kuzungumza tena, mithili ya mtu ambaye alikuwa amemwagiwa maji, sura ikamshuka. Bado hujajibu swali langu Bruce, au nataka niendelee na adhabu? Aliuliza detective. No, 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 no. Ila ni kweli, ndio ni kweli. Ni kweli nini? Tulikuwa tumekubaliana kuagiza magari kwa kupitia kampuni yangu ambayo ilikuwa inakuwa, lakini baadaye nikamsaliti na kumuua ili kuficha ushahidi, ili inibidi nimuoe mke wake. Na ndio ilikuwa sababu ya kupoteza mtoto wake. Ndio hivyo. Bruce alijikuta akiwa anafunguka kila kitu katika maisha yake. Hakutegemea kama kuna siku ambayo angeweza kusubutu ama kudiliki kula alau kusema nini ambacho kilikuwa kimetokea hadi kutaka kuwaua watoto. Hakudhania kama kuna siku angepewa adhabu ambayo ingepelekea yeye kukiri kwamba alikuwa amehusika katika mauaji ya James Vardy akiwa kama mume wa Naima kwa kipindi hichi, lakini hii leo yeye mwenyewe anakiri mbele ya polisi kwamba amehusika katika mauaji hayo. Detective mara baada ya kupata ukweli aliona ana kila sababu ya kuendelea kumuuliza vizuri Bruce kuhusu ukaribu wake na Kevin. Kwa nini alimuua na mambo mengine ambayo alikuwa kwenye nyuma ya pazia ambayo yeye alikuwa hayafahamu. Akajiweka sawa. Lakini akiwa anataka kumhoji, ghafla simu yake ilipotazama aliona jina la Naima. Akahema kidogo na kupokea ile simu kwa akaweka sikioni. Niko nje, unaweza kuja mara moja. Sauti ya Naima ikasikika ikitokea upande wa pili wa simu. Kuna nini Naima? Kuna karatasi hapa nipo nayo. Nahisi ni muhimu. Inahusu nini? No, njoo tuangalie utajua tu. Sauti ilisema na simu ikakatwa. Una bahati. Detective Veinam alisema kisha akawa ameondoka katika chumba kile huku akiwa anamwacha Bruce akiwa ni mwenye maumivu mno. Hatua zake zilikoma katika eneo ambalo Naima alikuwa amesimamisha gari, kisha aliingia ndani ya gari na kukaa pembeni. Kuna nini? Detective akauliza mara baada ya salamu. Kwanza umeshaongea naye? Yeah, na amekiri kwamba amewapoteza watoto kwa makusudi kabisa, ikiwa ni kama sehemu yake kulinda wasijue kama aliua baba yake. Ni kipi ambacho amekwambia? Naima aliuliza detective asimulie kile ambacho alikuwa ameambiwa. Masimulizi alipokoma alimgeukia Naima na kutaka kuelewa nini hasa ambacho kilikuwa katika ile karatasi. Kwa hiyo humo ndani kuna nini? Akauliza detective. Mkataba wa nini? Na ndio ambazo zimeandikwa. Alisema Naima kisha kama ametoa ile karatasi na kumkabidhi detective. Mkono detective ulipokea karatasi hii kisha akaanza kuiweka sawa. Macho yakaruhusu kusoma kila neno ambalo lilikuwa linaonekana. Alisoma kila neno ambalo lilikuwa liko katika karatasi ile. Ilikuwa ni karatasi ambayo ilionyesha mkataba wa makubaliano wa kuingia kuagiza mzigo kutoka Japani, ambapo katika makubaliano haya kulikuwa kuna sahihi ya kila mmoja, yani Bruce pamoja na James, huku hadi tarehe ya makubaliano ikipatikana. Umeitoa wapi karatasi? Akauliza detective. Kuna siku ambayo Milligate alikuwa amekuja pale nyumbani na aliokota hii hapa karatasi, lakini nikawa nimepuuza, hata naye pia alikuwa ameipuuza, maana nilikuta katika dustbin. Basi kwa namna hii mume wako ni muuaji mno. Anyway, nimekuelewa na hii nitakaa nayo ikiwa ni kama sehemu ya ushahidi, lakini by kesho ama jioni nitaenda kuendeleza pale ambapo alikuwa ameishia Milligate kwa Delima ili kujua nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa hiyo itakuwaje? Nitakwenda kwake kufuatilia baadhi ya nyaraka. Ndio nitakwenda kwake, akasisitiza detective. Alikuwa akihitaji kufuatilia kesi ya Delima ambaye aliwahi kutumwa na Bruce ili aweze kumuua Milligate. Alihisi kama si kudhani kwamba mtu huyo ambaye kwa hivi sasa yuko mahabusu angeweza kusema mambo mengi sana ambayo walikuwa hawayafahamu. Katika kukamilisha hitaji hili, jambo la kwanza lilikuwa ni kwenda nyumbani kwa Milligate, na baada ya hapo angejua nini kitaendelea. Twende Black Miller. Kikao kidogo kilichoongozwa na afisa kilikuwa kinaendelea katika jengo hili kubwa. Kilikuwa kinafanyika katika chumba ambacho kilikuwa ni nadra sana kuingiliwa na watu. Askari wanne, wawili wakiwa wa kike na wawili wakiwa wa kiume, ndio ambao walikuwa hapo katika eneo hili wakipokea maelekezo ama mrejesho wa mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yakiendelea mjini kutoka kwa kiongozi wao ambaye ni afisa. Jana nilikuwa nimetumwa na rais kuelekea katika mji wa Venda kumtafuta mtu anaitwa XIOMARA. Lakini nilipoenda ile eneo nimekuta jengo limeungua moto na XIOMARA yupo tena katika eneo lile. Sio yeye tu, hata mwenyeji wao ambaye ni Father Gilbert hakuwako. Afisa aliweka kituo na kuwatizama askari wenzake. Kila mmoja akanyamaza kusubiri maelekezo mengine ili wapate kuelewa vizuri yale. Na alipokuwa amegundua kwamba wenzake wanataka kusikia jambo kutoka kwake, akaendelea. XIOMARA alihitajika kwa kazi mbili muhimu. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kumtoa Inspector King katika adhabu ya kifo ili aweze kuungana naye katika kufanya kazi pamoja, ambayo kazi hiyo ndio dhumuni kuu la kutafuta kwake. Alikaa kimya kwa sekunde kadhaa. Macho yake yakatua katika limoti ambayo ilikuwa kwa pembeni juu ya meza. Alichukua ile limoti akabonyeza kitufe chenye alama nyekundu, mwanga mkubwa ukajitokeza upande wa pili wa ukuta. Ilikuwa ni runinga kijiwasha. Kila mmoja aliwekeza umakini katika runinga ile ambayo ilitokeza picha ya kwanza. Inaitwa microchip ama chip unaweza kusema. Hii ndio kazi nyingine ambayo XIOMARA anatafutwa ili aweze kuifanya akishirikiana na Inspector King. Sasa basi, kifaa hichi kipo mikononi mwa wahalifu ambao tayari wametengeneza ugonjwa, na kwa mujibu wa mganga mkuu kutoka hospitali ya Rugara anasema zaidi ya wanawake 30 wamelazwa jana katika hospitali wakitokea kitongoji cha Gold Vibe wakiwa wanatokwa na damu kupitiliza, na hawa ndio wagonjwa wenyewe. Alitoa picha ya chip. Mkanda video kajitokeza, aliruhusu picha ya kujongea watu wakiwa wamelazwa walionekanika kitandani huku wengine wakiwa wamepoteza maisha. Askari wote walishika vichwa vyao, hawakuamini kile ambacho walikuwa wanaona. Afisa kaendelea. Hali inaweza kuendelea hii endapo tu kama chipu hii hapa haitapatikana. Tunahitaji chipu ipatikane kwa haraka, maana video ya pili ndio itashangaza zaidi. Alikaa kimya kisha kama amepiga hatua hadi sehemu ambayo ilikuwepo begi yake, kisha kama amechukua akaweka mezani na kutoa flash, akaenda kuchomeka katika runinga. Pindi flash iliposoma video ya wanaume zaidi ya 40 walionekana barabarani wakitembea huku wakiwa wanajiongelesha wenyewe tu. Kwa bahati mbaya lugha ambayo walikuwa wakiongea ilikuwa haieleweki. Ni wao wenyewe ndio ambao walikuwa wanajua walikuwa wakiongea jambo gani. Kibaya zaidi ni kwamba wengine walikuwa wameanza hadi kuvua nguo huku wakisema zinawawasha. Mbaya kwa taifa letu, maana kama watu wakiumwa hivi maana yake ni kwamba kila kitu kitasimama. Hakuna kazi ambayo inaweza kufanyika kwa namna yote ile. Na inasemekana kwamba huu ugonjwa ama magonjwa haya yanasambaa kwa kasi mno. Afisa aliweka kituo hapa, lakini alionekana akitoka na jasho jingi sana. Alichanganyikiwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea huko nje, maana hali haikuwa hali hata kidogo. Idadi ya watu ambao walikuwa wameambukizwa magonjwa mapya ilikuwa ni kubwa, huku ikizidi kuongezeka kadri muda unavyozidi kwenda. Nini kifanyike? Afisa kauliza na kuwatizama vijana wake kila mmoja ili waweze kutoa majibu sahihi. Hakuna mtu mbadala ambaye anaweza kufanya hiyo kazi kati yetu. Askari wa kike ambaye alikuwa anaitwa Biba aliuliza. Huyu alikuwa ni mrefu wa futi 5.9, mweusi aliyefifia ti, huku akiwa na mwanya. Alitoka katika mji unaoitwa Simbamba, mji ambao ulisifika kwa amani muda wote. Okay, ndio maana nikawaita hapa. Afisa alisema huku anamtizama askari wa kiume. Kwanza tufahamu kipi ni muhimu kati ya hivyo viwili. Askari huyu wa kiume ambaye alikuwa anaitwa Chicha aliuliza. Alikuwa ni mrefu wa futi 5.7 huku akiwa na rangi ya maji ya kunde. Macho yake yaliingia ndani hivi. Majukumu yake mara nyingi alikuwa ni akiyafanya katika mji uliokuwa mpakani mwa nchi ya Hamina na Taiwata ambao uliitwa Podinga. Kwa nini isiwe wote? Askari mwingine wa kike ambaye alikuwa anaitwa Dida aliuliza. Huyu alikuwa na urefu wa futi 5.0, maji ya maharage ndio ilikuwa rangi yake, huku akiwa na nywele fupi alizokuwa amezichana vyema. Kazi yake ilikuwa ni kukusanya data kwa wazamiaji wote ambao walikuwa wanapatikana katika mji wa Shibdo. Well, kila mmoja amesema la kwake, nami nasema kwamba tujue kwanza kina XIOMARA wako wapi, kwa sababu kumtoa Inspector King ni kazi rahisi, maana hata mimi na wewe naweza kuifanya, lakini kumpoteza XIOMARA, fahamu ya kwamba kabisa chipu itapotea mazima na mwisho ugonjwa utaingia mtaani. Vuta picha kama ukiingia Zaba na ule umati wa watu, nini itatokea? Ukishaingia hakutapatikana mtu ambaye ataweza kuzuia watu wasife, alisema askari wa kiume ambaye alikuwa anaitwa FIFA. Hakuna mji ambao aliufanyia kazi zaidi ya Banda. Kazi yake kuu ilikuwa ni kukamata mashangudoa. Dida, FIFA, Biba na Chicha walikuwa ni miongoni mwa askari ambao waliaminiwa sana na afisa.
Walikuwa katika majiji mengine wakiendelea na upelelezi, lakini mara baada ya kwenda kwa kina XIOMARA na kuwakosa, afisa aliona anapaswa kuwarudisha vijana hao kwa lengo la kuendelea kufanikisha zoezi zote mbili. Askari hao walikuwa wazuri katika kazi, walifahamu namna nzuri ya kuendeleza harakati ambazo walikuwa wamepewa. Hakuna hata mmoja ambaye aliwahi kuwa mvivu. Kazi zao walizifanya kwa weledi wa hali ya juu sana. Mara baada ya kupokea mawazo kutoka kwa vijana wake alisema, gari ambalo litampeleka Inspector King katika kunyongwa ni saa 9 ya leo ndio litaanza safari. Ina maana tumebakiza saa ili kuweza kumtoa Inspector King? Dida akauliza. Ndio. Only 1 hour left. Akimaanisha kwamba lisaa moja pekee limebakia. Sasa naomba nigawe majukumu. Detective alisema kisha kama mtazama Dida na kuendelea. Dida na Chicha mtahakikisha kwamba mnamchomoa Inspector, alafu FIFA na Biba pamoja na mimi mwenyewe tutahakikisha kwamba XIOMARA anatafutwa na anapatikana popote pale katika nchi. Sijui kama mnanisikia. Ndio mkuu. Wote wakaitikia kwa pamoja. Afisa alitaka kupiga ndege wawili kwa kutumia mawe mawili. Alikubali kuagana na nyonga ili aweze kuruka. Aliona njia hii ndio ingekuwa nzuri zaidi. Kubadilisha gia angani ndicho kilichokuwa kimetokea katika eneo hili. Kutoka katika mpango wa kwanza wa kutaka kumuingiza XIOMARA katika kesi ya kumtorosha Inspector King hadi kuwapa jukumu akina Dida. Ingawaje hakupenda, lakini hakuwa na jinsi kutokana na mchezo kubadilika ghafla. Dakika za lala salama, wapinzani walikuwa wamepindua matokeo, naye hakuwa tayari kuona anapoteza mchezo huu, badala yake aendeleze mapambano. Baada ya kuwapa majukumu, aliomba wakutane mara pale usiku, huku akisisitiza kwamba ni lazima kila mmoja akamilishe kile ambacho alikuwa ametumwa kukifanya. Vijana nao walipokea amri, hawakuweza kupinga sababu walitambua kwamba ile ilikuwa ni sehemu yao ya kazi. Hivyo kwa namna yote ile walikuwa wanapaswa kuifanya kazi hii hapo kwa uharaka na wepesi zaidi. Nyumbani kwa Mirigate. Detective alikuwa amefika nyumbani kwa Mirigate ambako alikuta waombolezaji wakiwa katika eneo hili. Walikuwa katika eneo hili wengi walikuwa ni askari pamoja na baadhi ya majirani zake ambao aliishi nao kwa wema kipindi cha uhai wake. Alipofika alimuita mmoja kati ya kamanda ambaye alikuwa akiwabembeleza wenzake na kuwaweka sawa. Kwa nini uko hapa? Aliuliza yule askari. Kuna kitu nimekuja kufuatilia baadhi ya taarifa, maana kuna kesi ziko mikononi mwangu na sijui naendeshaje. Detective alisema. Unaruhusiwa? Okay, alafu mbona sijaona hata ndugu yake hapa? Kumbe humfahamu vizuri Mirigate. Namfahamu ingawaje sio sana. Okay, hakuwa na mtu yeyote katika maisha yake. Alipoteza baba na mama kutokana na majambazi kuwavamia kipindi yupo mdogo. Ndio sababu ya yeye kujiunga na jeshi la polisi. Alisema askari akitoa wasifu wa Mirigate japo kwa ufupi. Ilikuwa ni historia yenye kuhuzunisha kwa Detective na Veinam, lakini hakuona jinsi. Alimeza fundo la mate na kupiga moyo konde, kisha akawa amemwomba yule askari aweze kuendelea na upelelezi, kitu ambacho kilikubaliwa. Chumba alichokuwa analala kuna mtu ambaye aliingia? Aliuliza. No, hakuna mtu ambaye ameingia. Okay, ngoja niende sasa, alisema na kupiga hatua hadi katika chumba ambacho alikuwa akilala Mirigate. Alipekua kila sehemu. Kwa bahati nzuri alikutana karatasi ikiwa juu ya meza. Karatasi hii ilikuwa imeandikwa Mirigate May 19. Detective alichukua ile karatasi na kusoma. Hakuelewa ilikuwa ina maana gani, lakini jibu kamili alilipata mara baada ya kufungua laptop ambayo ilikuwa ipo kwa pembeni. Kumbe lile neno lilikuwa ndio password ile ya ile laptop, na aliingiza taratibu, laptop ikaanza kujifungua na mwisho ikafunguka kabisa. Lakini alichokutana nacho ilibidi arudi nyuma kwanza, huku akiwa ameshtuka mno. Mama, alisema, moyo wake haukuacha kupeleka mapigo kwa kasi sana. Macho ya detective kutana na mwanga wa video ambayo ilikuwa ikimuonesha waziri mkuu akiwa na Shebe pamoja na Rose akimpiga Mirigate. Ilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa limejirekodi kwa muda hivi, lakini matukio ya mbele yalikuwa hayapo. Akapigwa na butwaa, kwa nini kulikuwa kuna ile video? Na ndio swali la kwanza ambalo alijiuliza bila hata kupata jibu. Nani ambaye alikuwa anarekodi tukio lile? Lilikuwa ndio swali la pili kwa wakati ule, lakini hakuweza kupata jibu pia. Kwa nini alirekodi video ambayo ilimuonyesha mtu akipigwa? Swali la tatu linamgonga katika kichwa chake, lakini nalo pia alikosa jibu. Mirigate alifuata nini katika eneo lile? Swali hili la tano likamwambia kwamba anahitaji kufuatilia kwanza kuhusu ile video na sio jambo jingine. Ilibidi acheze laptop kwa umaridadi wake na namna jinsi ambavyo yeye alikuwa akifahamu. Bahati iliyoje, aliweza kuingia katika mfumo ambao ulikuwa umeunganishwa na kamera ambayo ilikuwa ipo katika simu ya Mirigate, maana simu ya askari yule ndo ilikuwa ikichukua matukio yote kabla ya kuzimwa na kurushwa hadi kwenye laptop.
Kamera nyingine ilikuwa ipo katika kipindi chake. Hii ilikuwa imeweza kurekodi matukio kadhaa ambayo yalifanywa na mtu yoyote yule ambaye alikuwa mbele yake. Kwa hiyo kama alikuwa na kamera mbili, basi itakuwa kuna video nyingine zipo. Detective alijiuliza huku akiwa anashusha pumzi. Shauku ya kutaka kujua ikamfika shingoni, mithili ya kuku aliyeshiba utamu wa chibuku. Akajikuta akiwa anaingia zaidi katika mfumo wa ile video, hatimaye akakutana na video ya pili ambayo ilianza na maelezo. Natoka hapa na kwenda katika mission ambayo nimetumwa na afisa. Namfuatilia Aggrey, lakini kama kuna lolote ambalo litatokea basi mtanisaidia. Sauti hii ilikomea hapa. Haikuendelea tena zaidi ya kilichofuata ilikuwa ni matukio yake kuanzia anaseti laptop, anaingia katika gari na mwisho wa siku kuelekea sehemu husika. Vilionyesha hadi muda ambao alikuwa amekwenda kutupwa. Detective alishusha pumzi nzito kuamini kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Kwa hiyo Aggrey, yani waziri kweli? Alijiuliza kwa hasira huku anapiga ngumi meza. Kichwa chake kikagoma kabisa kufanya kazi. Alijaribu kuseti mfumo vizuri ili agundue kama kuna kamera mojawapo kati ya zile inayofanya kazi. Kwa bahati nzuri kamera ya puani ndio ilikuwa bado ipo hai. Aliunganisha mfumo, aliona kiza kikiwa kiko mbele yake. Akagundua kwamba huenda kwa kuwa mwili ulikuwa katika sanduku na ndio maana hali imekuwa vile. Akatoa USB cable katika suruali yake kisha akamechomeka katika simu yake na kuunganisha na katika laptop. Alinyonya zile video hadi alipokuwa. Kumbe sisi tunasumbuka hapa alafu nyuma yetu kuna mtu anafanya kile ambacho anajisikia. Mjinga sana huyo Gray. I say. Alijilaumu kwa kila kitu ambacho alikuwa amefanya kwa Gray. Kitu cha kwanza kukifanya mara baada ya kuhamisha ile video ni kutuma katika grupu la WhatsApp ambalo lilikuwa na askari wa kipelelezi wa aina yake wakiongozwa na afisa. Tazameni ujinga ambao unafanywa na waziri. Video alisindikiza na ujumbe kisha karudi tena katika kompyuta akapekua pekua na kwa bahati nzuri kukutana na faili la kifo cha Kevin pamoja na kesi ya Derima. Nayo pia alinyonya kwenye simu. Alitumika katika eneo lile huku akiwa na eneo la kuanzia kufuatilia kesi yake. Twende Gold Vibe. Jioni ilikuwa imetia nanga, mwanga wa asili ulikuwa umeanza kufifia na sasa mwanga wenye kutengenezwa na binadamu ulikuwa unatawala ndani ya maabara. Rosie akiwa kitandani alikuwa akisoma ramani ya jengo zima. Alifahamu wapi eneo la kutokea ambako kulikuwa kuna njia nyingine ya siri ambayo ndio ilitoa magari mbalimbali yaliyokuwa yakichukua pedi na kuingiza mtaani. Alijua kuhusu mashine zote ambazo zilikuwa zikipatikana katika eneo hilo, huku akisubiri madaktari wapungue ili alianzishe furumashi. Muda wote macho yake hayakuacha kumtizama Shebi ambaye alikuwa akipanga panga vitu katika meza yake. Alikuwa akiweka baadhi ya madawa sawa huku vipimo vikiwa viko shingoni mwake. It is time now. Akaonyesha kama ni muda sasa. Alijisemea ndani ya moyo wake. Aliona ule ndio ulikuwa wakati mwafaka wa yeye kufanya kile ambacho alikuwa amedhamiria, ambapo suala la kwanza lilikuwa ni kudondosha kwa mashine ambayo ilikuwa pembeni yake. Mkechekeche, sauti ya kudondoka kwa kitu ikasikika. Mkono wake ulikuwa umeshika vizuri sindano yenye sumu huku dozi akiweka ikiwa katika titi. Alikuwa ni mjanja na mwenye kutumia muda vizuri. Shebi alitupa macho yake upande wa kitanda akamwona Rosie akiwa anataka kudondoka. Help! Rosie akijilazimisha makusudi kabisa sauti yake iliyokuwa imepenya katika masikio ya Shebi, aliona anapaswa kumsaidia kabla hata hajadondoka. Haraka alipiga hatua kumwahi na kumweka sawa bila kujua kwamba alikuwa akifuata kipondo na adhabu mpya katika maisha yake. Asante, Rosie alisema bila hata kumtizama mtu ambaye alikuwa amempa msaada. Akajifanya bado alikuwa na maumivu katika mwili wake. Ops, utulie sasa eh? Shebi alisema huku akiwa anajaribu kumweka Rosie. Aliokota mashine na kurudisha sehemu ambayo ilikuwa mwanzo, kisha aligeuka ili aweze kuondoka, lakini ile ilikuwa ni miongoni mwa kosa ama makosa makubwa sana kwa yeye kuyafanya katika maisha yake. Kwani hatua tatu zilitosha kwa yeye kusimamishwa huku roba ikiwa imetulia shingoni mwake. Pumzi ilijaa ndani ya mwili bila hata kutoka vyema. Alianza kukoroma na akitaka kukabiliana na mtu ambaye alikuwa amemshika, lakini alipigwa teke moja sehemu za siri, maumivu yakamzidi. Akashindwa kujua ashughulike na kipi baina ya sehemu za siri ama mkono wa Rosie ambao ulikuwa umemshika. Bahati ilikuwa upande wake. Rosie alimsukuma kwa mbele kidogo kama sentimita 40 hivi, kisha akamsindikiza na ngumi moja nzito ambayo ilitoa kwenye eneo la kifua chake. Alidondoka chini. Puu. Papo hapo Rosie alimkimbilia akamshika mguu wake wa kulia na kumvuta. Pa! Mfupa wa mguu ulisikika ukiwa unavunjika na kutokea nje. Damu zilitiririka katika ule mguu mithili ya maji milimani.
Sakafu ilipokea damu. Bitch, do you remember what you have done to me? Akimaanisha kama malaya wewe. Hivi nakumbuka nini ulinifanyia kwangu? Rosie aliongea kwa kufoka kisha kama rudi hadi sehemu kilipokuwa kitanda akabeba sindano. Kilichofuata ni kumdunga Shebi katika eneo la shingo na akasema, kuanzia leo nataka unifanyie kazi zangu. Utakuwa chini yangu alafu twende sasa. Aliongea kwa kufoka kisha kama mburuza kutoka pale chini hadi katika kompyuta na kumweka. Kwa nini unanifanyia hivi? Shebi akalalamika. Usiniletee ujinga nitakuua. Umeona hii sindano? Umeona? Rosie aliongea huku akiwa anamuonesha sindano ambayo alikuwa ameshika mkononi akaendelea. Ukiendelea ujinga wako nitakuja kuingiza hii kitu katika matundu ya pua yako muda sio mrefu. Mjinga wa mwisho wewe. Alifoka kwa anamtazama Shebi kwa jicho la kuonya. Maskini Shebi afanye nini sasa zaidi ya kukubaliana na kile ambacho alikuwa anaambiwa. Hata madaktari wengine walipofika katika eneo lile, Rosie aliwazuia huku akiwa anawatishia kwamba angewaua muda sio mrefu. Ilibidi watulie na kukubaliana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Ujanja wote ukamwisha daktari huyo ambaye alikuwa ndio mwanzilishi wa magonjwa yanayosumbua mtaani. Sasa alirudi rasmi katika mikono ya Rosie ambaye alikuwa na hasira mno. Nyema boya. Na wewe hapo. Lafa. Anza kuhamisheni kitu kimoja baada ya kingine, wekeni katika gari alafu tuondoke. Alizungumza Rosie kwa hasira sana. Tunakwenda wapi? Wapi tunakwenda? Kumbuka kwamba hizi mali za mmoja madaktari alikuwa ameweza kuzungumza, lakini kabla hata hajamaliza alishtukia sindano ikitua katika eneo la moyo wake, kisha ikakandamizwa kwa nguvu mno hadi ilipozama. Sindano hii ilichomolewa, ikachomekwa tena, ikachomolewa na kuchomekwa tena kwa zaidi ya mara 4 hivi. Uhai wa daktari uliishia hapa. Rosie ndiye alikuwa amefanya hii kazi, ikiwa ni kama fundisho kwa madaktari wengine ambao walikuwa kwa mara pale. Wote wakamshuhudia mwenzake anapoteza maisha kwa kugaragara tu chini hadi alipokufa. Woga ukawapanda. Walichokuwa wanahitaji ilikuwa ni kuokoa maisha yao, na hiyo ilikubaliana na kile ambacho alikizungumza Rosie. Rosie hakuona kama sehemu hii ingefaa kwa mambo yake ambayo alikuwa anataka kuyaendesha. Hivyo alikuwa anataka madaktari kuhamisha kila kitu ambacho kilikuwa kiko mle ndani, kuanzia kompyuta na mambo mengine ambayo kwake alikuwa ni ya muhimu na angesaidia zaidi katika kufanikisha kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Aliona vyema kama akihamisha mitambo ile na kuipeleka eneo jingine ambako huko angefanya mambo yake kwa siri. Hakuona eneo jingine zaidi ya kule ambako alikulia, yaani eneo alilokuwa akiishi Don Miller hata kabla ya kuhamia Viper. Huyo ndo Rosie bwana, mwanadada mwenye mipango yake mjini. Alijua kupindua mchezo muda wote ule ambao alikuwa akihitaji. Hakuhitaji kuwa na idadi kubwa ya watu katika maisha yake, lakini ni wachache tu wangetosha kumpatia ushindi katika kila mchezo ambao alikuwa uko mbele yake. Alijua kucheza na fursa, alijua kucheza na nyakati, alijua kugeuka kila mmoja ambaye alijua kumgeuka kila mmoja ambaye angemuona kuwa hana maslahi kwake. Leo hii anamsaliti Aggrey akitaraji kwamba zile bilioni ambazo alikuwa amedhulumiwa basi angeenda kutengeneza zaidi ya zile, kwani kila kitu kinakwenda kumilikiwa na yeye mwenyewe. Aliona anakuwa ni bosi huku nyuma yake akiwa na wafanyakazi pamoja na timu ya watu wachache aliowapora kwa Glay. Kwake kupata mashine ambazo zingeweza kuzalisha dawa, kumpata kitaalamu ambaye angeweza kutengeneza ugonjwa kwake ilikuwa ni sehemu ya asilimia kubwa sana ambazo zingemuongoza kushinda pambano. Kilichokuwa mbele yake ni kumtafuta Aggrey, lengo likiwa ni kuichukua hard drive pamoja na kumua Aggrey mwenyewe ili kufuta kila kitu katika maisha yake. Alihitaji utajiri na aliupenda pia. Alipenda maisha ya kuwa boss huku akinyenyekewa. Alihitaji kutengeneza pesa kwa urahisi zaidi. Baada ya kutoa dozi kwa daktari yule, wenzake wote waliogopa kifo akakubali kufanya kile ambacho alikuwa ameambiwa. Walitoa kila kitu na kupakiza katika gari ambazo zilikuwa ziko upande wa pili wa maabara. Kisha naye alimpokonya Shebi simu, akacheza kidogo na kuweka sikioni. Tukutane DMC muda huu. Ndio, uwe na wenzako wote. Ndio. Usiwe na maswali mengi basi. Yes, tayari bwana nimeshacheza naye. Yes, jioni ndo tutamvamia Aggrey na kuondoka na hard drive kwa hali na mali. Poa poa, nakuamini. Aliongea kisha akawa amekata simu. Wah, tunaweza kuondoka sasa. Rose alisema huku anasisitiza. Alinyoa Shebi lakini damu zilikuwa zikimdondokea huku mguu wake ukionekana kama ulikuwa ukimpa uzito hivi, kitu ambacho hakukipenda. Akapatwa na hasira. Alipeleka macho upande wa kulia, kulikuwa kuna cheni hivi, chainsaw, yani mashine ya kukatia ile ya mnyororo. Akili ikamwambia kwamba ili aweze kumudu Shebi basi anatakiwa kumtoa mguu.
Hichi ndicho kilichofuata kwa daktari huyu aliyekatwa mguu wake bila kutumia ganzi yoyote ile, kisha alibebwa huku akiwa amewekewa spirit ya kutosha katika mguu wake ili damu isiendelee kutoka kwa wingi. Hata kama Shebi aliwahi kulia katika maisha yake, lakini haikupita siku hii hapa. Ilikuwa ni miongoni mwa siku mbaya kuwahi kutokea katika maisha yake. Siku hii ilikuwa ni siku ambayo haiwezi kusimuliwa mbele za watu wenye mioyo miepesi kwa namna yoyote ile, lakini ndivyo ilivyokuwa. Ulemavu ulianzia hapa, huku akitumikia kifungo cha kufanya kazi hadi atakapomaliza ndipo angeweza kupewa dawa yake mazima. Twende ndani ya mji mkuu, yani Hahoe City, jiji la Hahoe. Ilikuwa ni yapata majira ya saa 4 usiku katika moja ya ghorofa refu ambalo lilikuwa likipatikana Hahoe. Ghorofa hili lilikuwa liko pembezoni mwa mji huu, huku likiwa limepewa jina la Chatumando. Rangi ya bluu ilionekanika kutawala vyema katika kila floor ya ghorofa, huku ndani kukionekana kama kulikuwa na watu hivi wakiendelea na mambo yao. Nje lilisimama gari moja la kifahari aina ya Mercedes Benz EQS likiwa na rangi nyekundu ambalo lilionekana kama vile yapo machache ndani ya jiji. Kisha alishuka kijana wa makamo hivi ambaye alienda katika mlango wa nyuma wa gari na kufungua. Baada ya kufungua mlango huo alishuka mzee wa miaka kama 60 hivi hadi 65. Hakuzidi hapo. Alikuwa ni mrefu kiasi ila wa sifa. Kidevuni pake hapakuwa na nywele hata moja ambayo ilijionyesha waziwazi. Pesa ilimfanya asiwe na ndevu wala mvi. Lakini kama ungelimuona kwa mara ya kwanza ungetambua alikuwa na asili ya kizungu hivi, lakini hakuwa mzaliwa wa Ugemenini. Suti ya bluu yenye tai nyeupe huku ikisindikizwa na kamongo yenye rangi nyeupe ilifanya mwili wake kuonekanika vizuri haswa. Mara baada ya kushuka alifuatia mrembo wa miaka 28 hadi 35, hakuzidi hapo. Binti wa makamo ndo alikuwa ni mchumba wa mzee aliyeshuka huku akiwa amevalia gauni la pink pamoja na mchuchumio ambao ulimfanya asiweze kutembea kwa kujiamini. Kisha walishikana mikono na kuelekea katika ghorofa refu. Walipofika ndani walipanda kwenye lifti ambayo walibonyeza namba 7 kuashiria kwamba walikuwa wakielekea katika floor ya 7. Dakika za mbele walifika katika floor hii hapa na kupiga hatua hadi kwenye moja kati ya chumba ambacho kiliandikwa private. Alibonyeza namba 45345 kwenye switch ambayo ilikuwa ipo karibu ya mlango. Hatimaye mlango ukafunguka na waliingia ndani. Ndani kulikuwa kuna ni kama mchana hivi. Kulikuwa na vijana ambao walikuwa na landa na bastola zao kila sehemu, huku mabinti mbalimbali ambao walikuwa wamevaa bikini wakipita kulia na kushoto. Wengine walikuwa wakicheza muziki ambao ulikuwa ukipigwa na DJ aliyekuwa kama mita 30 kutoka eneo lililokuwa na vijana wenye silaha. Kulikuwa na sherehe. Sherehe hapa ilikuwa ni sehemu ya kufurahia kile ambacho walikuwa wamekifanya siku hii iliyopita. Walipomwona mzee ameingia ndani, ilibidi mziki uzimwe na kijana mmoja ambaye alikuwa kama kiongozi alisema, Mkuu Chatumando kafika. Sauti yake ilifanya kila mmoja kuwa makini sasa kumtazama mtu ambaye aliitwa kwa jina la Chatumando. Wapi Xiomara yupo? Aliuliza Chatumando. Ndani, ndani upande huo wa pili, yule kijana alisema. Okay, unaweza endelea, Chatumando alisema, kisha alianza kupiga hatua kuelekea ndani zaidi, lakini kidogo alisita akasema, na wale wengine mmewakamata? Ndio. Okay, kila la heri. Aliongea na kuendelea safari yake huku akiwa ameongozana na binti. Alisogea hadi sehemu ambayo ilikuwa na ukuta, kisha kamebonyeza switch ambayo ilikuwa pembeni. Hatimaye ukuta ukajisogeza kwa pembeni, mwanga mzito ukatokea sehemu ambayo alikuwa anakwenda ilikuwa iko mbele yake. Mwanga huu ulisaidia kuonekana akina Xiomara ambao walikuwa wako hai, lakini walikuwa wamefungwa katika kiti huku akiwa wamezungukwa na vijana wasiopungua 30. Xiomara alikuwa ni wa kwanza kumuona huyo mtu. Macho yalimtoka kwa sauti yenye kitetemesha akasema, Chatumando. Wenzake wote ilibidi wamtizame Chatumando. Farida alishikwa na butwaa mno kuamini kama yule ambaye alikuwa mbele yake alikuwa ni Chatumando. Alihema kidogo na kumtazama Xiomara ambaye naye alikuwa katika sintofahamu. Ina maana hukufa ile siku? Farida alijiuliza. Jamara kwa kuwa alikuwa hajui lolote lile, alibaki akiwa anawatizama tu wenzake ambao walikuwa katika majuto, huku akijaribu kurudisha kumbukumbu katika vichwa vyao, lakini ziligoma. Chatumando, mzaliwa wa jijini London nchini Uingereza, ambaye alikulia katika jiji la Hahoe, akasomea hapa na kufanya mambo yake yote katika jiji hili lenye kila aina ya watu. Kitaaluma alikuwa ni mwanasayansi ambaye alikuwa na uwezo wa kutengeneza kitu chochote ambacho alikuwa anakihitaji katika maisha yake, iwe ugonjwa ama dawa. Lakini pia Alikuwa ni mfanyabiashara pamoja na mwanzilishi wa kampuni ya Chatumando. Kampuni ya Chatumando ilikuwa ni kampuni kubwa sana ndani ya jiji la Haoi pamoja na miji mingine, huku ikijihusisha na uokaji wa mikate, utengenezaji wa pempasi kwa watoto pamoja na utengenezaji wa magari. Lakini licha ya kuwa na vitu hivyo vyote, nyuma yake alikuwa na mtandao mkubwa wa kusambaza madawa kulevya ndani ya jiji. Alikuwa ndo msimamizi mkuu wa muda mrefu tu, mkono wake ulikuwa ni mrefu haswa. Hakuwahi kushikwa na polisi wala hakutarajia kama polisi wangemkamata kutokana na baadhi ya viongozi kuwa rafiki zake, hivyo ilikuwa ni wepesi kwake kulindwa na viongozi hao. Miaka mitatu nyuma aliwahi kuingia katika ugomvi na Don Miller mara baada ya kuingiliana katika biashara ambapo kulikuwa na mzigo wa madawa ambao ulikuwa ukisafirishwa kutoka Thailand ili uweze kupitia bandari ya Haoe na mwishowe iingie katika mikono ya Don Miller akiwa kama ndio mwingizaji mkuu wa mzigo huu. Mwanzoni mzigo huu ilisemekana kwamba ilitakiwa Chatumando ndo aumiliki, lakini kwa kuwa dau lake lilikuwa dogo basi ulienda kwa Don Miller. Hii ilikuwa ni kama sumu kwa Chatumando. Hakupenda kabisa kuona akizidiwa na Don kwa namna yoyote ile. Basi wivu ukamwingia, tamaa ya kutaka kumiliki mzigo wa kumchoma Don Miller ikawa mbele yake. Kwanza alianza kuwasiliana na watu wa idara ya juu ya serikali pamoja na ujasusi kwa ujumla, akawapa kila aina ya siri kuhusu Don Miller. Aliwaambia hadi saa, siku na mwezi ambao mzigo wa madawa kulevya ungeweza kutua katika bandari ya Haoe. Chuki hii ilimfanya kujitengenezea uadui kwa Don Miller bila hata kujua kama alikuwa akitengeneza hiyo chuki. Hatimaye siku ya kufuata mzigo ilifika. Don Miller aliongozana na vijana wake kwenda bandarini, lakini dakika chache mbele walivamiwa na jopo la askari wasiopungua 40 ambao walikuwa wameanza kufyatua risasi ovyo. Ilikuwa nipige nikupige, polisi walifanya kazi yao kwa uhodari kabisa. Hatimaye Don Miller akapoteza mzigo kizembe, hasira zikawa ziko mbele yake. Hakuhisi mwingine ambaye angeweza kumchoma zaidi ya Chatumando. Zaidi ya bilioni 10 zilikuwa katika mikono ya polisi kupitia kwenye yale madawa. Don Miller aliumiza mno kichwa. Sio mchana wala usiku kwake alikuwa anawaza kuhusu nani ambaye alikuwa yuko nyuma ya mchezo, maana hakuwahi kupoteza hela nyingi katika maisha yake kizembe kama ilivyokuwa katika mzigo. Akahitaji kujua kulikoni na mzigo uko wapi. Hatimaye akatuma jeshi lake likiongozwa na Daniela, huku Xiomara akiwa yuko nyuma ya mchezo. Kwa kuwa Xiomara alikuwa ni mtaalamu wa kucheza na kompyuta, basi aliweza kubaini wapi madawa yalipokuwa huko. Moja kwa moja amri ikatolewa kwamba yarudi madawa pamoja na kuangamizwa watu wote ambao walikuwa wamehusika. Jukumu lilipofika kwa vijana, waliamua kulifanyia kazi haraka iwezekanavyo, ambapo Xiomara pamoja na Farida pia Daniela waliingia mtaani na mwisho walifanikiwa kumpata Chatumando ambaye walimiminia risasi zaidi ya 8, kisha walichukua mzigo na kuondoka nao. Ilikuwa ni siku ambayo Chatumando alipoteza vijana wake wengi sana, alipoteza pia na familia yake, maana kina Xiomara hawakuchagua nani ambaye alikuwa mbele yao. Walichokuwa wanahitaji ilikuwa ni kukamilisha kile ambacho walikuwa wametumwa na Don Miller, nacho hakikuwa kingine bali ni madawa ya kulevya. Kwa kuwa walimpiga risasi nyingi huku mbili zikitua katika eneo la kichwa, basi walifahamu kwamba huenda Chatumando atakuwa amepoteza fahamu, lakini haikuwa hivyo. Chatumando bado alikuwa hai, ambapo alipelekwa hospitali na kuanza kupatiwa matibabu. Akiwa hospitali aliondolewa risasi kadhaa, lakini risasi moja ambayo ilikuwa iko kichwani ilibakia. Hii ilikuwa ni ngumu kutolewa, huku akiambiwa kwamba kama ingetolewa basi huenda asingelikuwa hai tena. Wakati yuko hospitali akipatiwa matibabu, hakuacha kuliambia genge lake liendelee kufanya mazoezi, na muda wote ambapo angetoka basi angewatuma kuingia mtaani kwa ajili ya kuwapoteza watu ambao walimsababishia maumivu makali ndani ya mwili wake na maisha kwa ujumla. Zaidi ya miezi 4 sasa tangu atoke kitandani na kurudi katika afya yake ya kawaida, lakini siku moja alipewa wazo na mtu wake wa karibu kwamba kulikuwa na ugonjwa ambao unatafutiwa dawa, kama atakuwa tayari kuingia katika misheni basi itapendeza zaidi. Chatumando alipouliza ni misheni gani, alipewa maelezo mwanzo mwisho. Aliambiwa kuhusu chipu, huku akipewa maelekezo kwamba chipu ipo kwa Xiomara kama anaweza kumtafuta. Kitu hichi kwake kilikuwa ni rahisi sana kukifanya kutokana na kuwa na watu mbalimbali ambao walikuwa wanamsaidia kumtafuta. Baada ya kumtafuta kwa muda mrefu, waligundua wapi Xiomara alikuwa akiishi. Walifika kwa Profesa Gilbert, na hii ndio ilikuwa ni sababu ya wao kuwateka kina Xiomara. Wasitambue kwamba kwa wakati ule Xiomara hakuwa na chipu kama ambavyo walikuwa kizani. Mbele yenu upande wa kulia kuna runinga mnaweza kutazama, alisema Chatumando. Kina Xiomara ilibidi watizame upande wa kulia ambao kulikuwa kuna kitambaa kikubwa.
Mara baada ya kutupa macho yao, kitambaa kiliondoka chini. Hawakuamini macho yao kwa kile ambacho walikuwa wanakiona. Ni kama vile ilikuwa ni mshangao wa ghafla ambao uliwashtua kila mmoja. Father Gilbert alisema Xiomara kwa sauti kubwa. Haiwezekani mwanangu. Farida naye akahamaki. Mnavyoshangaa kana kwamba hamwajui vile. Ndio wenyewe hao, si mlikuwa mnataka kuwatorosha au sio hivyo? Eh? Mrembo ambaye alikuwa ameongozana na Chatu Mando alisema, wacheni, wacheni nimesema, la sivyo nitamuua kila mmoja hapa. Farida aliongea kwa kufoka mno. Kauli yake licha ya kuambatana na hasira, lakini ilikuwa ni kama kauli ya Joti katika mashindano ya wachekeshaji. Ni lazima majaji wangecheka. Ndicho kilichokuwa kimetokea katika eneo hili, kwani akina Chatu Mando waliangua kicheko kupitiliza. Walikuwa wanajua kile ambacho wanakifanya. Walishajua kwamba hakuna mtu hata mmoja ambaye angeweza kusema lolote na wao wakapata kumuelewa. Hakuna ambacho walikuwa kikiogopa kutoka kwa mabinti wale. Hasira siku zote huleta matokeo hasi. Hakuna aliyefanikiwa akiwa bado anaongozwa na hasira. Anyway, si mnataka wawe huru wale watu, ndio? Chatu Mando aliweka swali mezani. Acha kuuliza maswali ya mjuba. Embu acha kujifanya lafu. Unacheza na damu yangu nitakuua. Farida hakuacha kufoka. Sikia hii mbwa. Sikia inavyoongea. Yaani wewe ndo ambao niwe mimi. Alicheka Chatu Mando huku akiwa anamsogelea Farida na kumshika kidevu na kamuinua kwa juu, ngumi nzito ikatua katika pua ya mrembo huyo. Damu zilianza kumtoka sasa. Akili ya kwamba yuko pale kama mateka ikamrejea. Hakuwa na la zaidi kama sio kutulia tu, maana kipondo kingelikuwa kikubwa sana. Nini mnataka? Xiomara kauliza kwa hasira. Kidogo wewe umekuwa na akili kuliko huyu mwenye sidilia kama malaya. Malaya baba. Farida alitaka kujibu lakini alipigwa kipondo kingine na Jada. Safari hii ilikuwa ni teke katika eneo la tumbo. Maumivu makali yakaendelea kumwambia kwamba anahitaji kutuliza munkari ili aweze kuwasikiliza wale ambao walikuwa mbele yake. Kimya kikapita huku kila mmoja akiwa anawatizama kina Father Gilbert pamoja na Kichanga ambao walikuwa wamefungwa katika chumba ambacho haikujulikana kama kipo na mlango ambala. Ndani kulikuwa na taa ya blue ambayo ilikuwa inawaka muda wote. Wako pale na watu pekee ambao wanaweza kuwaondoa katika eneo lile ni ninyi pekee, Jada alisema. Kuna maana gani? Tunahitaji chipo, otherwise tutajaza moshi mle ndani, yani kama hivi. Chatu Mando alisema kisha kama piga hatua ukutani ambapo kulikuwa kuna kitu kama koki hivi, alizungusha kushoto. Moshi mwingi na mzito ulitanda katika chumba ambacho alikuwa Father Gilbert pamoja na mtoto. Wakaonekana wakiwa wameanza kukohoa. Ni wazi kwamba moshi ule ulikuwa umeanza kuwapalia. Macho ya Farida yalimtazama mwanaye ambaye alikuwa ameanza kudhoofika ghafla. Alifahamu kwamba ule moshi ulikuwa na gesi, akasema, "Stop it please." Akaonyesha kwamba simamisha hilo. Farida alisema huku machozi yakianza kumtoka. Hakuhusu kusimamisha ni swala rahisi mbona, lakini kama mtashindwa kunisikiliza hapo ndipo mimi na nyinyi tutageuka na kuwa maadui, ili hali hata sitaki kabisa hivyo, alisema Chatu Mando. Farida aliumia kuona mtoto wake akiwa anaanza kuteswa. Aliumia kuona amemgeuza mwanae wa pekee kuwa ni muhanga kwa kuingia katika mateso. Xiomara naye alijaribu kumsihi Chatu Mando asiendelee kufanya kile ambacho alikuwa anaendelea nacho. Najua mnawapenda na mnaumia kuona nikiwa nawatesa, si ndio? By then nilikuwa nahitaji chipu. Hilo ndilo ambalo ni la muhimu sana. Kama mnataka niwaachie huru, basi mniambie chipu iko wapi. Chatu Mando alisema akiwa anafunga ile koki ya moshi. Swali jepesi na gumu lilikuwa lipo kwa kina Xiomara, Farida pamoja na Jamara ambaye hata hakuwa anaelewa lolote lile. Mnashindwa kujibu? Jaba, hebu naomba umchukue huyu binti hapo, hebu mkate kidole cha mwisho hapo kuanzia miguuni na mikononi. Chatu alisema huku akimwambia mmoja kati ya vijana wake ambaye alikuwa anaitwa Jada. Kushindwa kujibu kwa wakati kwa kina Xiomara kulipelekea Jamara kupoteza vidole vyake vinne, maana alikatwa kwa kutumia kishoka. Damu zikamlukia kila mmoja ambaye alikuwa yuko katika eneo lile isipokuwa Chatu Mando pamoja na mke wake. Kilio cha maumivu kilikuwa kwa Jamara. Alilia kiasi kwamba hadi sauti yake ilianza kukauka. Kutokana na kilio kwa kikubwa ilimkera sana Chatu Mando ambaye alimpa kidole Jamara na kumlazimisha atafune. Unaonekana kwamba una njaa sana, sio bure, hebu tafuna sasa. Chatu Mando alisema huku akiwa analazimisha kidole kile kupita katika kinywa cha Jamara. Jamara alijaribu kupinga lakini alipigwa na kitako cha bunduki katika eneo la kisogo. Kizunguzungu kilikuwa kiko pale mbele yake. Aliona dunia hii ikiwa pembe tatu, mstari na mraba.
Lakini mwisho alitafuna kidole chake mwenyewe. Please, nakuomba tafadhali kuhusu chipu nitakuletea. Nitaileta chipu, alisema Farida huku akiwa analia mno. Hakupenda kuona Jamara, Father Gilbert pamoja na mwanawe akiwa anateswa. Ipo wapi? Give me a laptop. Nipe laptop, alisema Xiomara. Alifahamu kupata laptop kwake ingelikuwa ni swala rahisi kuliko kitu kingine kile. Alijua kupitia laptop hii basi angeweza kufanikiwa kupata kile ambacho alikuwa anakihitaji Chatumando, yani chip. Unamaanisha kwamba ukipewa laptop unaweza kuonyesha chip ilipo? Jada aliuliza kwa dharau. I lost it and taken by somebody. Alimaanisha kwamba nilipoteza na ikachukuliwa na mtu. Who is he? Akamaanisha kwamba ni nani huyo? Chatumando aliuliza. I don't know. That's why I wanna find it through a system. Akamaanisha kwamba sifahamu na ndio maana nataka nitafute kupitia mfumo. Xiomara alificha ukweli kisha akaendelea. Kuna mtu yupo nayo na sijui anapatikana wapi, lakini nina uhakika kwamba kupitia laptop nitajua ipo wapi na nitakwenda kuichukua. Okay, sio swala gumu sana kufanyika. Una masaa 24 pekee ya kutetea uhai wa hawa watu. Otherwise na kwenda kuwaua hawa watu. Jada mchukue na huyu mwanamke muingize katika mashine yenye mionzi. Wakishindwa kuleta chipu kwa wakati basi atakufa yeye pamoja na wale wengine. Chatumando alisema kisha akawa ameondoka mahala pale. Xiomara na Farida walichukuliwa hadi katika chumba kingine ambacho kilikuwa na laptop nyingi. Kila mmoja aliweka katika meza na kuacha wafanya kazi zao. Ilikuwa ni kazi ngumu kwa Xiomara, maana alicheza na laptop hadi inafika kipindi alihisi kuchoka, lakini hakuacha kuwa jasiri. Ilibidi atumie kila mbinu na mwisho kabisa alianza kuona alama ya blue ikiwa inajitembea katika laptop ile. Yes, nimefanikiwa, alisema Xiomara kwa sauti. Umefanikiwa nini? Akauliza Jada. Chip ipo katika mji wa Hawe. Hii hapa, lakini karibu na jengo la waziri mkuu kama ambavyo unaona hii hapa. Kwa hiyo naomba mtupe silaha, tunakwenda kuifuata hii chip na leo usiku tutawarudishia, lakini inaonekanika ipo ndani ya hard drive system. So mtajua wenyewe. Okay fine, hakuna shida. Mnaweza kwenda sasa, Jada alisema. Kilichokuwa kinafuata kwao ilikuwa ni kuanza safari, huku wakiwa wamepewa kila aina ya silaha pamoja na simu ambayo ilisaidia kusoma na kujua wapi hard drive ilikuwepo. Waliondoka katika eneo lile wakiwa wawili tu. Kwa hiyo ilikuwa ni afe beki afe kipa, lazima ushindi ungepatikana, lazima wangerudi na chipu. Mjomba, tunakwenda kuokoa maisha ya watu, haijalishi iwe eneo tunalokwenda lina ulinzi ama halina ulinzi, lakini chipu kwa namna yote ile lazima iwe katika mikono yetu, alisisitiza Xiomara kwa hasira hivi, huku akiwa anamtizama Farida wakati wakiwa katika gari. Kuna maisha nyingi ambazo tumewahi kuzifanya na zote tumeshinda, kikubwa hakuna kuogopa. Life is nothing more than, akimaanisha kwamba maisha si kitu bali ni, Farida aliuliza, a game of numbers. The more risk you take, the more rewards you will receive. Akimaanisha kwamba mchezo wa namba tu, kadri unavyojitoa muhanga ndivyo unavyopata matokeo sahihi. Xiomara alijibu huku akiwa kama anakumbuka kauli za Don Miller, kisha waligonga tano na kuondoa gari katika eneo lile. Don Miller Kempu. Ukarabati wa haraka ulifanywa katika jengo la Don Miller ambalo kwa hivi sasa lilikuwa ni gofu tu, lakini ilitosha kwa kina Rosie kuweka kambi katika eneo hili. Baada ya kuweka kila kitu sasa, Rosie alikuwa na timu yake, timu ambayo ameichukua toka kwa Agrey ikiwa kama sehemu ya usaliti. Walikuwa katika eneo hili huku wakiwa wameshika silaha za kisasa, kila mmoja akiwa amevalia mavazi ya kikomando tayari kwa kazi, naye akiwa kama kiongozi alisema, lazima Gray afe ili kufuta ushahidi wa kila kitu. Lazima hard drive ipatikane, tumeelewana? Ndio, wote waliitikia kwa pamoja. Kinachofuata ni mauaji tu. Hakuna mtu kurudi nyuma. Kila ambaye atajitokeza ni mwendo wa kurusha risasi. Nafahamu kwamba kila mmoja ananitambua vizuri. Sitaki vijana wavivu. By the way, ramani ya jengo ni hapa, alisema Rosie. Alitoa simu katika eneo lake la matiti na akachezea kidogo. Ramani ya jengo la waziri mkuu ilijitokeza. Kila mmoja aliweka macho katika ramani ile iliyokuwa ikionekanika kupitia simu. Mlinzi ama walinzi waga wanakaa hapa, na halafu CCTV kamera ni hizi hapa, na kama ambavyo mnaziona hapa, ila tunaanza kudungua mmoja baada ya nyingine, alafu kitakachofuatia ni kuingia katika mjengo moja kwa moja. Hakikisheni kwamba uhai wa Agrey unakoma, sitaki aonekane akiwa yuko hai. Kila mmoja nimemtumia ramani katika WhatsApp yake, na pia hizo wireless earphones zinaweza kutusaidia kuwasiliana. Tunaweza kuondoka sasa, Rosie alisema. Kifuatia nini tena zaidi ya vijana kupanda katika magari matatu ambayo yalikuwa hapo katika maeneo ya maegesho. Vijana wengine wakaendelea kubakia katika eneo lile huku wakiwa wanaangalia wenzao ambao walikuwa wanavuka geti na kuondoka zao.
Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada katika sehemu hii hapa ya 7 msikilizaji. Kwa nami katika sehemu ya 8 tuendelee kupata burudani ya simulizi safi kabisa inayokwenda kwa jina la XIOMARA Anatafutwa. Kilichoendelea ni nini? Kumbuka anakokwenda XIOMARA ndiko anakokwenda Rose na kikosi chake. Wakati XIOMARA akiwa yuko na Farida tu, walitosha kwenda kuliamsha dude huko anakokwenda. Mambo yalikuwaje? Je, walikutana au nani alimwahi mwenzake? Mimi sina la ziada katika sehemu ya 7, uwe nami katika sehemu ya 8 tupate kujua nini kiliendelea. Mpaka sehemu ijayo, bye bye. Na kukaribisha msikilizaji kwenye sehemu ya 8 ya msimu wa pili simulizi XIOMARA Anatafutwa. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 7, tulikuwa tumeishia pale ambapo Rose alikuwa anakipanga kikosi chake kwenda kwa Agre kwenda kupata hard drive na kuhakikisha Gray anakufa. Wakati wa XIOMARA na Farida walikuwa njiani kuelekea huko kwa Agre kwenda kuipata hiyo hard drive. Lazima Gray afe ili kufuta ushahidi wa kila kitu, lazima hard drive ipatikane tu. Umeelewa? Ndio, wote walitikia kwa pamoja. Kinachofuatia ni mauaji tu. Hakuna mtu kurudi nyuma. Kila ambaye anajitokeza ni mwendo wa kurusha risasi. Nafahamu kwamba kila mmoja ananitambua vizuri. Sitaki vijana wavivu. By the way, ramani ya jengo hii hapa, alisema Rose. Alitoa simu yake katika eneo la matiti yake akachezea kidogo, ramani ya jengo la waziri mkuu ikajitokeza. Kila mmoja alikuwa ameweka macho katika ramani ile ambayo ilikuwa ikionekana kupitia simu. Mlinzi ama walinzi waga wanakaa hapa na hapa. Alafu CCTV kamera ni hizi hapa kama mnavyoziona hapa. Ila tutaanza kudungua moja baada ya nyingine, alafu kitakachofuatia hapo ni kuingia katika mjengo moja kwa moja. Hakikisheni kwamba uhai wa Agre unakoma, sitaki aonekanike akiwa hai. Kila mmoja nimemtumia ramani katika WhatsApp yake, na pia hizo wireless earphones zinaweza kutusaidia kuwasiliana. Tunaweza kuondoka sasa, Rose alisema. Kifuatia nini tena zaidi ya vijana kupanda katika magari matatu ambayo yalikuwa katika eneo la maegesho. Vijana wengine wakaendelea kubaki katika eneo lile huku wakiwa wanaangalia wenzao ambao walikuwa wanavuka geti na kuondoka zao. Kilichofuatia msikilizaji ndio hicho ambacho tutakuwa nacho katika sehemu hii hapa ya 8 msikilizaji. Mtunzi wa simulizi yetu anakwenda kwa jina la Samdafu, director wenu kutoka Simulizi Mix, na hapa niko nyuma ya mic kusimulia simulizi. Ni pamoja kujua nini kiliendelea. Tunaanzia ndani ya Black Miller. Gari mbili nyeusi zenye vioo vyeusi maarufu kama tinted ziliingia katika eneo la maegesho ya magari ndani ya jengo hili. Zikasimama huku kila mmoja ikionekana kuwa na vumbi. Hivi ni wazi kwamba zilikuwa zimetembea kilomita nyingi huko zitokako. Baada ya kusimama walishuka watu 6 ambao walikuwa wamevalia suti nyeupe huku kila mmoja akionekanika kupendeza kuliko mwenzake. Kwa kifupi ni kwamba wote walikuwa wamependeza. Nguo hizi zilikuwa zimewakaa vyema. Miongoni mwa hao alikuwapo Officer Inspector King, Biba, Chicha, Fifa pamoja na Dida. Walikuwa mara hapa mara baada ya kufanikisha kumchomoa Inspector King katika kifo. Ndio, walidhamiria kufanya hivyo na hatimaye dhamira yao ilikuwa imekamilika. Inspector King alirudi tena uraiani huku jukumu pekee likiwa ni kuhakikisha kwamba wanamtafuta XIOMARA kwa hudi na uvumba. Mara baada ya kumchomoa katika kifo, basi kituo cha kwanza ilikuwa ni katika jengo la upelelezi ambako kumbadilisha nguo, kisha baada ya hapo walifika katika jengo hili ili kujadili wanaanzia wapi. Waliposhuka katika gari, kila mmoja alikuwa amepiga hatua kuwahi katika jengo ambapo walipanda lifti hadi kwenye floor ya 5 katika chumba ambacho walikuwa wakikutana kila siku. Nje ya chumba kulikuwa na Detective Vainam ambaye alisimama karibu na mlango huku akiwa anaangalia saa yake. Naye alipoona wenzake wamekaribia katika eneo lile, alitoa saluti ikiwa kama sehemu ya heshima kwa mkuu wake wa kazi, kisha mlango ukafunguliwa na waliingia ndani wote kwa pamoja, ambapo walikaa katika viti. Tumefanya kazi nzuri sana, afisa alikuwa amezungumza huku akiwa anaweka tabasamu. Unajua kwa jinsi ambavyo tumemchomoa huyu jamaa siamini kabisa kama ni kweli. Ilikuwa ni kama movie hivi, alisema Dida. Acha tu basi, tuna kazi moja ambayo iko mbele yetu, alisema afisa huku akiwa anamtazama kila kijana wake wa kazi. Akaendelea, kila mmoja na imani kwamba ana video ambayo amemwonyesha Agre akiwa anamuua Mirgate hadi wanakwenda kumtupa. Ndio tunayo. Vijana wake waliitikia kwa pamoja. Well, sasa basi kazi ambayo iko mbele yetu ni kuhakikisha kwamba usiku huu, yani kuanzia hivi sasa, anapatikanika Agre kwa njia yote ile, alisisitiza. Kila mmoja alipata kusikia kile ambacho kilikuwa kinaongelewa. Wakitazamana, Inspector King alionekanika anataka kujua zaidi kuhusiana na kile ambacho walikuwa wanajadiliana, maana alikuwa mpya katika game tangu ahukumiwe kifungo cha kifo. Afisa alimuonyesha video ambayo alikuwa akizungumzia. Inspector kuamini macho yake, hakuzani kama mtu ambaye alikuwa anamtumikia na kupokea amri mbalimbali kutoka kwake ndo ambaye alikuwa akimpiga Mirgate. Alijihisi kuchoka na hasira zikampanda. Si yuko kwake? Akauliza kwa jazba Inspector King. Calm down. Tulia kwanza tujue tunaingiaje. Hata kama lakini kwa nini tunamwacha uraiani hadi muda huu? Huyu ni mtu wa kufa tu.
Anatakiwa kufa muda huu, alisisitiza Inspector King. Natambua kwamba una hasira maana mtu ambaye ulikuwa unafanya naye kazi ameuawa na Agrey. Sasa basi, kufuatia hili nadhani kila mmoja anapaswa kugeuka na kumtafuta Agrey kwa njia yote ile, lakini kama ambavyo location ya hii video inaonyesha kwamba anapatikana Gold Vibe, basi inatakiwa watu wengine waende Gold Vibe na sisi twende zetu Hahoe kumkamata huyu mtu. Kwa hiyo Dida, Chicha na FIFA, ninyi mtaenda Gold Vibe, halafu sisi wengine tutaingia Hahoe. Kila mmoja akachukua silaha zake, alisema afisa. Hakuna ambaye alikuwa amepata muda wa kusubiri zaidi, badala yake walielekea katika godown la silaha mbalimbali. Kila mmoja alibeba ile ambayo kwake aliona inamfaa. Walifahamu kwamba wanakwenda kupambana na mtu hatari. Walijua kwamba wanakwenda kupigana na mtu ambaye amejipanga, hivyo kwa namna moja ama nyingine ni lazima na wao pia wajipange ili kuibuka na ushindi kwa kile ambacho wanaenda kukifanya. Dakika 10 zilitosha kwa wao kuchukua silaha, kisha kila mmoja alipanda katika gari. Magari mawili yaliondoka katika eneo lile huku wakiwa wanatizamia kukamilisha kila ambacho walikuwa wamekipanga, pasi kufahamu kwamba mchezo wanaokwenda kucheza ni hatari zaidi michezo yote waliowahi kuicheza katika maisha yao. Hahoe. Nje ya nyumba ya waziri zinasimama gari mbili kama mita 10 hivi kutokea eneo ambalo jengo hilo lipo, kisha wanashuka watu zaidi ya 29 ambao walibeba silaha mbalimbali. Mmoja alifungua paa ya gari kwa juu kisha akasimama na kutoa bunduki ya masafa marefu akatega vyema. Rose ambaye alikuwa ndio kiongozi wa msafara alisema, utakuwa unatujulisha wapi walinzi wapo, halafu pia hakikisha kwamba unamdungua kila mmoja, sijui kama unanielewa. Ndio mkuu. Okay, poa, alisema kisha aliwageukia wengine na kuendelea. Tunavamia jengo. Humo ndani huenda tukakutana na watu zaidi ya 10, lakini hakuna kuacha mtu. Hakuna kuacha mtu. Nimesema hivyo kila mmoja apeleke mashambulizi kwa kasi mno. Hopefully mmenielewa. Sauti yake ilifanya kila kijana kukubaliana naye. Nini kisubiriwe sasa? Zaidi ya kuingia mzigoni. Ndo alifanya hivyo, na jukumu pekee lilikuwa ni kumua Agrey kwa namna yoyote ile, na kama ingewezekana basi wangesambaratisha hadi familia yake ili waweze kuchukua hard drive ambayo walikuwa wakiitafuta kwa hali na mali. Akina Rosie walidhamiria kuuza roho zao. Walikuwa wamejipanga kuchukua kitu muhimu zaidi bila kujali ni nani na nani ambaye angelikuwepo katika nyumba ile. Wakati nje gari zilikuwa zinasimama na vijana wa Rosie wakiwa wanajigawa katika majukumu, ndani sauti ya runinga iliendelea kusikika na mtangazaji hakuacha kurusha matangazo. Taarifa ya sauti ya mtangazaji ilipenya katika masikio ya Agrey ambaye alikuwa amesimama huku asiamini kile ambacho alikuwa anakisikia. Taarifa habari ilihusu tukio ambalo alikuwa amelifanya, ilihusu usaliti wake dhidi ya serikali yake. Hii ilizidi kumuumiza kichwa, hakuelewa nini akifanye. Alizima runinga kwa hasira kisha remote akawa ameitupa katika sofa na kuanza kuzunguka kulia na kushoto. Akili yake iligoma kabisa kufanya kazi. Kila ambalo alikuwa analiwaza alikuingia akilini kufuatia taarifa ama mambo ambayo yalikuwa yakimchanganya. Jambo la kwanza ilikuwa ni kusambaa kwa video ambayo ilimuonyesha akimpiga Mirigeti. Kupitia video hii alipokea simu nyingi sana za vitisho. Simu yake ambayo ilikuwa mkononi mwake haikuacha kukauka meseji mbalimbali za raia kutoka maeneo tofauti tofauti pamoja na viongozi wenzie. Tutakuwa we mbwa. Kumbe upo hapo alafu ujinga umekujaa muda wote. Waziri gani mpuuzi wewe? Sijawahi kuona waziri mjinga kama wewe. Lazima familia yako iangamie. Lazima tuchome moto nyumba yako, ngoja kupambazuke. Hizi zilikuwa ni baadhi ya message kutoka kwa baadhi ya raia wenye hasira kali, walimtishia kumuua yeye pamoja na familia yake, kitu ambacho kilimfanya kuchanganyikiwa mno. Jambo la pili ilikuwa ni kupotea kwa mali zake zote huku asijue nini ambacho akifanya. Mara baada ya kwenda Good Vibe na asikute watu, alizidi kupagawa. Kichwa kilimuuma mno. Akiwa sehemu hii, sauti ya hatua zikitoa katika ngazi alizilisikika. Ilikuwa ni miguu ya mke wake ambaye alikuwa ametoka chumbani kisha akateremka chini. Akiwa bado katika ngazi anamtazama mume wake, kimya chake kikaruhusu kuzungumza. Kwa hiyo haya mambo yanaendelea na unaona ni vizuri, si ndio? Unaona kwamba upo sahihi. Kwa nini unaweka roho zetu rehani ya Greg? Kwa nini lakini? Sarafina Maratu aliongea huku machozi yakiwa yanamtoka. Kama ambavyo mume wake alikuwa amepokea message ya vitisho, basi kwake pia ilikuwa ni mara mbili yake. Alikuwa ameanza kutishiwa yeye pamoja na watoto wake kwamba wangeuawa muda wote ule. Hali hii ilikuwa ni mbaya kama mama mwenye mapenzi ya dhati kwa familia yake, lakini angefanyaje endapo mume wake alishavaa roho ya usaliti kwa serikali? Ulitaka nifanyaje Sarafina? Ulitaka nifanye nini mimi? Huu ni muda wa kuokoa maisha yetu na sio kusema kwamba unataka kunilaumu mimi. Agrey alikuja juu. Kuokoa maisha yetu, si ndio? Kuokoa maisha eh? Alizungumza Sarafina huku akiwa anashuka ngazi.
Akapiga hatua hadi sehemu ambayo mumewe alikuwepo katika, kisha kaendelea. Mara ngapi nimekuambia kwamba kuna hichi ambacho unachokifanya sio kizuri tena? Last time tu umekuja hapa nikakwambia kwamba rais amesema hivi na vile, lakini yaliingilia kushoto kisha yakatokea kulia. Unategemea nini? Leo hii tayari mambo yamekuwa makubwa, alafu unakuja unasema eti tutafute sijui suluhisho. Ni suluhisho gani hilo Agrey? Na kwa hiyo wewe unataka nini? Simple. Jisalimishe kwa askari ama kituo chochote cha polisi, haya mambo yaishe. Fanya hivyo tu, Sarafina Maratu alisema. Kauli yake aliamini kwamba mume wake angeelewa, lakini ndio kwanza ilimfanya aanze kuangua kicheko. Akamtazama Sarafina na kusema, hakuna mtu mjinga duniani ambaye anaweza kujisalimisha. Okay, kwa hiyo huwezi, si ndio? Asidhani kama lingelikuwa ni swali hilo. Sitakuja kujisalimisha kamwe, lazima niwe rahisi na lazima nipige hela. Agrey aliongea kwa kufoka akimtizama mke wake huku akiwa anaanza kupiga hatua kwa lengo la kupanda ngazi. Hauwezi na hautokuja kujisalimisha, si ndio? Yep, nadhani umenisikia. Basi poa. Acha mimi nikuache wewe mwenyewe hapa nyumbani. Yes, naondoka na familia yangu. Sita. Hakuweza hata kumaliza Sarafina. Risasi iliyolengwa vyema na mlengaji wa masafa marefu ilipenya katika kioo cha dirisha kisha ikazama katika shingo yake na kutokea upande wa pili. Mama nakufa! Sauti ya Sarafina Maratu ilisikika huku akidondoka chini. Haraka Agrey alimwahi mke wake kwa kutaka kumweka sawa. Malaika wa mauti akanusa wapi harufu ya damu ipo. Pua yake ikamwambia sehemu ilipo kama anusavyo chokola anavyokuwa ananusa sehemu yenye sufuria la pilau ndivyo ilivyokuwa kwake. Aliitamani nafsi na roho ya Sarafina. Pindi alipogundua kwamba ni katika nyumba ya Agrey, basi alibadilisha upepo wake na kufika eneo lile. Alimkuta Sarafina akiwa anapambania uhai wake, naye akasogea karibu kisha akamsaidia kumpeleka kwa Mwenyezi Mungu. Mume wangu, nisaidie mume wangu. Sarafina alijaribu kuzungumza lakini ilikuwa ni ngumu. Siku hii kila kitu kiligoma ise. Ngozi yake iligoma kuzalisha hisia, macho hayakuweza tena kuona mbele, masikio yake yakashindwa kusikia kauli za mume wake ambaye alimtaka asife, hata mdomo nao ukashindwa kutamka kauli ya kuomba msaada. Hatimaye Sarafina akapoteza maisha akiwa katika mikono ya Agrey ambaye alikuwa amemkumbata. Sarafina, Sarafina, kwani umekufa? Kwani umekufa? Sauti ya Agrey ilikuwa inamlilia mke wake, ilikuwa inasikika. Damu zikatuama katika nguo za Agrey, maumivu ya kufiwa yakamkumbusha kutaka kulipa kisasi. Alitaka kuamka lakini alishachelewa, kwani risasi zaidi ya 5 zilipenya katika mwili wake. Msaada, walinzi! Agrey alilalama huku akiwa anataka kujiweka sawa, lakini mlengaji alidhamiria kuondoka na uhai wake kwa namna yote ile. Ilikuwa kila anyanyukavyo ndivyo risasi zinalindima pa pa. Sauti ya milio ya risasi ilipenya katika masikio ya watoto ambao walikuwa wamelala chumbani. Shauku ya kutaka kujua nini kinaendelea kwa nje ikawakuta. Mmoja akafungua mlango na kutaka kutoka nje. Hili lilikuwa ni kosa ambalo lilimpeleka kuzimu moja kwa moja, kwani risasi ilitua katika eneo la paji la uso. Sakafu ikapokea mwili wake na damu ikatapakaa katika eneo lote la mlango. Mama nakufa, binti wa makamo alilalamika huku akiwa anamuita mama yake asifahamu kwamba tayari nafsi yake ilikuwa imepokelewa na malaika wa pepo huko mbinguni. Kuna nini? Alioko ndani aliuliza, kisha kaita walinzi. Maskini kitoto hakikufahamu kwamba mbanga ambayo ilikuwa ikiendelea ilianzia katika ulinzi na mwisho zoezi lilikuwa linamalizia kwao wenyewe. Kimya kikapita, akatamani kujua nini ambacho kilikuwa kinaendelea huko nje. Woga na wasiwasi vikamkumbata kwa pamoja naye akashindwa kuviondoa. Alijikuta akiwa anatetemeka, lakini alijivisha ukomando na kuanza kupiga hatua ili atoke nje. Alisogea hadi katika kitasa na kupitisha jicho lake kwenye tundu dogo ili aweze kutazama kulikuwa na nini kwa nje. Kiru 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 kiru. Kosa lingine lilitengenezwa na mtoto huyu maskini. Laiti kama angejua kwamba anakwenda kuhatarisha uhai wake na maisha kwa ujumla, basi asingediliki hata kupitisha jicho katika eneo lile. Risasi ilipenya katika kitasa cha mlango kisha ilizama katika jicho ambako haikuweka makazi yake, ilidondoka kwa nyuma. Grrrr, sauti ya risasi ilisikika ikiwa inagusa ardhi. Oya, tayari tuingieni. Sauti ya Rose ikasikika ikiwaambia wenzake kwa nje. Waliingia ndani wakafanya msako wa kufa mtu. Kila sehemu walipekua kutafuta hard drive. Kwa bahati nzuri ilipatikana na Rose aliiweka katika mikono yake. Tabasamu likamkumbata kuamini kama alikuwa ameweza kurudisha hard drive katika himaya yake. Good one. Kazi nzuri sana tumefanya, Rose alisema huku akiwa anawageukia wenzake ambao walifurahi sana. Tunaweza kuondoka faster kabla hata polisi hawajaja katika eneo hili, Rose alisema. Vijana hawakutaka kupinga, walikubaliana na bosi wao, ambapo walihakikisha kwamba wanamimina risasi za kutosha kwa Agrey, kisha walivunja kila kitu ambacho kilikuwa kinapatikana katika eneo lile na mwisho waliondoka zao.
Kwa mwendo wa ushindi, huku wakijiamini kwamba hakuna kitu ambacho wanaweza kukutana nacho mbeleni. Walifika hadi getini na kufungua mlango. Ni Rose ndio alikuwa yuko mbele akiwa yuko na chipu mkononi, lakini kitendo cha kufungua mlango tu alihisi kitu cha baridi katika shingo yake. Mjuba, tulia tu kama ulivyo na unipe hiyo hard drive. Sauti ya Farida hii hapa, ambaye alikuwa ameshika bunduki. Naam, ilikuwa ni bunduki bwana. Farida alikuwa na hasira mno. Jicho lake lilibadilika kutoka weupe hadi wekundu. Give me a hard disk, akimaanisha kwamba nipe hiyo hard disk. Sauti ilipenya katika masikio ya Rose. Macho yakamtoka, hakuamini kama walikuwa wako mbele yake ni akina Farida ambao walidhamiria kweli kuondoka na hard disk. Rose alimeza fundo kubwa la mate kisha akakunja ngumi kwa hasira, akavuta pumzi ndani na kuiachia, akamtazama Farida kwa sekunde kadhaa na kuhamisha macho yake kwa XIOMARA ambaye alikuwa kama mita 3 hivi kutoka pale akiwa ameshika mtutu tena akisisitiza, si utoe mjuba au nadhani ni yako hiyo? Nyema boya, hebu naomba muondoke, nitaumwaga mavi hapa. Rose alizungumza akiwa kama sehemu ya kitisho hivi. Kauli hii ilibadilisha kabisa upepo wa amani mahala pale. Kilichofuata ilikuwa ni mtanange, kila mmoja alikuwa anahitaji ushindi ili aweze kuondoka na chipu. Bana nini kiliwaka? Tuache hapo msikilizaji, twende ndani ya Lugara hospitali. Kijana wa Rose alikuwa ni wa kwanza kufyatua risasi ili ampige XIOMARA, lakini kwa bahati nzuri risasi hii ilionwa na mrembo huyu ambaye alipiga sarakasi mbili za kinyumenyume, kisha akasogelea hadi katika gari akajibanza kwa pembeni na kuanza kujibu mashambulizi. Arusha risasi kujibizana na wale vijana, huku Farida akiendelea kupigana na Rose ambaye alikuwa ni kama kisiki cha mpingo. Kadri alivyokuwa akimpiga ndivyo alikuwa anakuja vangu vangu. Hakusikia maumivu kutokana na ngumi ambazo alikuwa akipigwa. Rose alipewa mafunzo tofauti na yale ambayo alipewa kina XIOMARA. Yeye alifundishwa judo, kung fu na karate, wakati kina XIOMARA walikuwa wanajua kupigana kung fu pekee, kitu ambacho kilimsaidia sana katika kujiimarisha zaidi. Alifahamu namna ya kukwepa, alifahamu namna ya kujipanga, alijua adui yake anarusha ngumi kuanzia upande upi naye aweze kukwepa na kwa upande upi. Alijua endapo mguu kama ukicheza katika eneo la goti ni pigo gani linalofuata, hivyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumpiga kirahisi. Licha ya hivyo, Farida hakuacha kurusha ngumi pamoja na mateke, huku akiamini kwamba angeweza kumdondosha mwamba huyu mwenye hasira kali. Anahitaji kuondoka katika ngome ya waziri mkuu ili aweze kutumia hard drive vile ambavyo alikuwa akihitaji yeye. Baada ya Farida kurusha ngumi nyingi bila mafanikio yote yale, alianza kuchoka. Mkono wake wa kulia ukapoteza nguvu huku akifuatiwa na wa kushoto, kichwa chake kikarudisha maumivu ya msumari. I say, alikuwa akihitaji kupata dawa ili kurudi katika hali yake ya kawaida, lakini kwa bahati mbaya kwa wakati ule hakuwa na dawa. Rose alifahamu kwamba mtu yule ambaye alikuwa akipambana naye ameshaanza kuchoka na anatakiwa kumfundisha nini maana ya kupigana. Kwanza alikunja mkono wake vyema kisha akamsogelea Farida na kuanza kumpiga ngumi za mdomoni na puani. Ngumi kama 4 zilifika zikamfika Farida na kudondoka chini. Alizikapokea mwili wake huku akikanyagwa katika mgongo wake. Rose ndiye alikuwa anafanya kazi hii. Aliruka kwa kwenda juu kisha akatua tena katika mgongo. Alifanya hivyo mara mbili mara tatu, damu zikashindwa kuvumilia kukaa ndani ya mwili wa Farida, zikajiongeza na kutoka nje. Nikajua kwamba napambana na watu ambao wanajua namna ya kurusha ngumi, kumbe ni wale wale tu. Rose alizungumza kwa dharau huku akiwa anamtizama Rose ambaye alikuwa yuko hoi pale chini. Damu zikaendelea kumtoka tena, safari hii zikiwa nyingi mno. Zikamsalimu katika paa, kisha zikaungana nyingine zitokazo mdomoni na kudondokea katika nguo ambayo alikuwa amevaa. Maumivu yasiyokuwa ya kawaida yalilanda ndani ya mwili wake. Farida aliona anakwenda kushindwa kile ambacho alikuwa ameahidi atakirudisha ili aweze kuipata familia yake. Sasa akili yake ikawaza kuhusu hard drive. Haraka alijigeuza na kwa kumshika Rose akamzungusha mguu wake, lakini alipigwa teke moja takatifu ambalo lilimsogeza mbali kidogo. Akiwa chini alihamisha macho yake kutoka katika miguu ya Rose hadi katika matiti yake na akafanikiwa kuiona hard drive. Alijaribu kujiamsha kwa mara ya kwanza, alishindwa. Kwa nini nimekuwa mjinga hivi? Alijiambia huku akiwa anakunja ngumi kwa hasira. Kumbukumbu kamili kuhusu matukio yote ya kikatili ambayo amefanywa na Rose alipita katika kichwa chake. Hii ikamzidisha hasira mara mbili ya mwanzo. Hata kama alikuwa amechoka, lakini ubongo pamoja na akili vilizalisha nguvu zaidi katika mwili wake. Natakiwa kuokoa maisha ya mtoto wangu. Hivyo ndivyo alivyokuwa amejiambia. Kauli ilimpa nguvu maradufu. Alijikuta akiwa anamtazama Rose kisha alinyanyuka kama robot hivi. Akapiga hatua kumfuata Rose. Alihisi kwamba anayekuja hivi sasa ni yule yule Farida ambaye ametoka kumpiga dakika zilizopita. Alijiweka sawa ili aweze kumkabili, lakini hata kabla hajakaa sawa kihivi alishtukia akipigwa ngumi mbili za uso. Alijikuta akiwa anayumba kwa mara ya kwanza, akagusa ardhi huku akipoteza stamina. Alipotaka kunyanyuka alishachelewa. Alipigwa teke ambalo lilimfikisha katika eneo ambalo lilikuwa na chuma cha kwa pembeni Afanye nini kama sio kuokota kile chuma? Aliokota kisha akawa amekiangalia vizuri. Welcome Queen, akisema kwamba karibu Malikia. Aliongea kwa dharau akiwa anahisi kwamba Farida labda angeshtuka, lakini ndo kwanza alimfuata bila hata kuwa na wasiwasi. Alipofika karibu yake alimrushia ngumi kama tatu hivi. Kati ya hizi moja ili alikwepa, lakini mbili zilitoa katika eneo la mdomo wa chini. Meno ya Rosie yakakutana na ngozi, nyama ikameguka na damu ikaanza kutoka taratibu. Rosie naye alihisi kama amelogwa hivi. Akafikiria utajiri ambao upo mbele yake endapo tu kama akiondoka na live. Hatimaye alipata nguvu, mkono wake uliokuwa umeshika vizuri chuma. Farida akazidi kupiga hatua kumfuata. Kama angejua kwamba anafuata maumivu makali eneo la kichwa, basi hata singediliki kumfuata kwa muda huu, kwani chuma kilitoa kichwani. Mama nakufa! Sauti yake ilisikika katika masikio ya XIOMARA, naye alidondoka chini taratibu. Macho yake alipoteza nuru ya kuona mbele. Matarajio yake ya kuhusu kuipata hard drive kutoka katika mikono ya Rosie yakaishia hapa. Hakuwa na nguvu tena ya kupigana mwanamke huyo ambaye alishadhamiria kuondoka na drive iwe kwa ishari ama kwa amani. Baada ya Farida kudondoka chini, Rosie alipiga hatua kwenda kumshika katika eneo la shingoni, alafu akamnyanyua kwa juu kidogo, akamtizama na kupeleka kuzimu rafa wewe. Rosie alisema, akakunja nakozi tayari kwa ajili ya kupiga katika eneo la utosi. Eneo hili ilisemekana kwamba ni eneo jepesi ambalo linaweza kumrudisha mtu kwa Mungu wake. Macho ya XIOMARA yakaangalia upande ambao sauti inatoka. Alimuona Rosie akiwa anajiandaa kumpiga pigo takatifu Farida. Endapo kama angempiga pigo hili ndio ungelikuwa ni mwisho wa Farida katika uso wa dunia hii. Kwa hasira akafyatua risasi kumlenga Rosie, lakini mtu ambaye alikuwa akimlenga alifahamu vizuri namna ya kukwepa risasi. Alimtupa Farida pembeni kisha kamejiweka sawa ili kumsubiri XIOMARA amalize kufyatua risasi na ajitokeze kumkabili. Kama ambavyo alikuwa akisubiri ndivyo ilivyokuwa, kwani XIOMARA risasi katika bunduki yake zilimwishia. Hakuona mbadala zaidi ya kupiga hatua kumfuata Farida ili aweze kumpa msaada. Na alifika hadi karibu yake na kutaka kumshika, lakini alipigwa teke ambalo lilimrudisha hadi ukutani. Puu, sauti ya mwili wake ukishindana nguvu na ukuta ikasikika. Rosie alipiga hatua kumfuata, lakini naye hakuwa boya. Akajiamsha haraka sana chini kisha akapanga ngumi kumfuata Rosie. Ikabidi sasa kila mmoja akae pembeni kutazama mtanange huu, kutazama ni nani ambaye angeibuka kuwa mshindi kati ya watu wale wawili. Come on bitch, akimaanisha kwamba njoo malaya. Rosie alisema huku akiwa anamuita XIOMARA kwa kutumia vidole. Mwanzo alijiamini kwamba hawezi kufanywa lolote lile kwa sababu alikuwa akimfahamu mtu ambaye anapigana naye, hakuwahi kumshinda hata katika pambano moja wakati wote wakifanya mazoezi chini ya Don Miller. Hakufahamu kwamba muda huu kina XIOMARA wamefuata uhai wa watu wao wa muhimu, wamekuja kuchukua hard drive kwa lengo la kupeleka kwa Chatu Mando. Ilibidi wafe wao ama afe Rosie, lakini lazima kitu ambacho walikuwa wanakitaka kipatikane. Baada ya Rosie kuongea maneno ya shombo, XIOMARA alimfuata na walianza kupigana. Kila mmoja alitumia udhaifu wa mwenzake. Kwa bahati nzuri XIOMARA akafanikiwa kumwangusha Rosie, hatimaye drive ikadondokea katika mikono ya Farida ambaye alikuwa amelala kwa chini akiwa hoi bin taban. Kudondoka kitu muhimu katika mikono yake ilikuwa ni kama teja aliyekuwa amepewa madawa ya kulevya wakati akiwa anakaribia kupoteza fahamu. Kisa tu alikosa unga. Nguvu ya haraka ikamfikia, akasimama kisha akaokota live, macho yake akatua katika chuma ambacho alipigwa nacho kabla. Alikiokota na kupiga hatua kumfuata Rosie ambaye alikuwa tayari ameshajiamsha kwa ajili ya kuendelea kupigana na XIOMARA, lakini akiwa amejipanga alishtukia chuma kinatua katika kichwa chake, mapigo mawili yakasikika pa pa. Aisee, zikapokea mwili wa Rosie. XIOMARA alipiga hatua akamfuata, lakini ghafla ving'ora vya polisi vikasikika. Ni wazi kwamba polisi walikuwa katika eneo lile. Mjuba, kama chipu tushapata tucheze. Mjuba, kama chipu tushapata tucheze, alisema Farida ambaye alikuwa ameanza kupiga hatua kuelekea katika gari lao. Oya, tumchukue bosi chapu tusepeni msala uwaise. Hao maboya tutawarudia tu, kijana wa Rosie alisema. XIOMARA hakuona kama anapaswa kumpinga Farida, badala yake alidandia katika gari kisha walikuwa wamewasha na kuondoka katika eneo lile. Vijana wa Rosie waliondoka na bosi wao ambaye njia nzima hakuacha kulalamika na kuwafokea kwamba amefanya makosa sana kumpoteza XIOMARA, hivyo anatakiwa kutafutwa kwa udi na uvumba. Chatu Mando. Nusu baadaye XIOMARA alikuwa amefika katika ghorofa ya Chatu Mando akiwa na Farida ambaye afya yake haikuwa nzuri kutokana na kuchezea kichapo. Akiwa kama dereva alimtizama rafiki yake, damu zilikuwa zinamchuruzika katika kichwa chake. Ilikuwa ni kazi ngumu sana, alianzisha mazungumzo. Unadhani mimi na Rosie tumemalizana? Farida alijibu kwa hasira.
Akapeleka macho yake katika kioo na kujitazama. Hakuwa na muonekano wa mwanzo. Hasira zilikuwa zinazidi kumpanda mara mbili. Mwenyewe bado tunamkabidhi hard drive kisha tuchukue watu wote tukawafiche huku. Kuhusu Rosie atakuja kutueleza. Rosie, Rosie, Rosie. Yaani haki nitakuwa vibaya sana, vibaya sana, wewe subiri tu. Kwa hiyo tunaingia wote humo ndani au mimi pekee ndo nakwenda? Xiomara aliuliza huku akiwa macho yake akiwa anatazama gari nyingine ambazo zilikuwa ziko mara pale. Bora twende wote. Basi poa, twenzetu. Walishuka katika gari huku Farida akiwa anatembea kwa shida hivi, wakafanikiwa kufika katika lifti. Walipanda hadi chumba ambacho kulikuwa na Chatumando. Walimkuta akiwa na vijana wake wakiwa wanafunga baadhi ya madawa kwenye mifuko maalumu, nao walisimama kwa pembeni. Ipo wapi hard drive? Chatu akauliza huku akiwa anasimama na kuwatizama. Hatunayo. Na ipo wapi familia yangu? Farida aliuliza kwa jazba, lakini jambo la kushangaza, badala ya Chatumando kujibu ndo kwanza aliangua kicheko kana kwamba alikuwa anachekeshwa hivi. Unahisi nachekesha, si ndio? Baada ya kujibu unakalia kuchekacheka hapa. Kwa hiyo unataka kusemaje? Mwanangu, Jamara na father ndo tunawataka hapa. Farida alisema tena kwa msisitizo. Farida akahisi kuna mchezo wa kikuda ambao unaendelea. Jicho lake likamtazama kila kijana ambaye alikuwa yuko mahali pale, aligundua kwamba wameanza kuacha kujaza madawa katika mfuko, badala yake kila mmoja mkononi mwake alikuwa ameshika bastola. Chatu, tumekuletea mzigo wako. Please hebu acha utoto katika hili. Farida alizungumza huku akiwa anatetemeka mno. Hasira zilikuwa ndio rafiki yake kwa wakati huu. Mzee, kama kuna ujinga ambao unataka kufanya ama unaufanya na utakuja kukukosti katika maisha yako, basi ni kwenda kinyume na kile ambacho tumeahidiana. Xiomara alizungumza kwa upole hivi kisha akamtizama Chatu ambaye alivuta pumzi. Akataka kuzungumza lakini Xiomara akamkatisha na kuendelea. Tulikuwa tuko nje ya mipango yetu kwa sababu tu kuna damu zetu ambazo zilikuwa mikononi mwako, lakini hebu nakuomba kama bado hujafanya hicho kitu basi sitisha mwanangu. Kauli zao zilimfanya Chatu Mando kubadilisha kile ambacho alikuwa amekipanga, maana alizamilia kuwaua kina Jamara. Aliwatazama kina Xiomara kisha akatazama jeshi lake na kusema, wafungulie na watu waweze kuondoka. Jada ambaye alikuwa ni kwa pembeni alienda kuwafungulia kina Father Gilbert, wakarudi katika mikono ya kina Xiomara huku kila mmoja akimkabidhi mwenzake. Kina Xiomara nao walitoa hard drive na kumkabidhi hard drive. Ilibidi waijaribie kama ni yenyewe. Walipojulishwa kwamba ndio, Chatumando akasema, safi, mnaweza kuondoka sasa. Wakikuwa elezani kabisa kama sina ninyi ni maadui. Amani itawale na acha tuondoke. Farida alisema huku akiwa anaangalia mtoto wake ambaye alikuwa akilia, akatoa nyonyo na kumpatia. Safari yao ilianzia hapa. Walitoka hadi nje ambako walipanda gari ambalo likuja nalo, kisha hao waliondoka katika eneo lile, lakini kwa nyuma ikatoka kauli. Wanakoenda wanatafutwa na polisi. Kisha watasema wapi hard drive ipo. Hata hivyo hawa watu walihusika katika kunifanya mimi hivi nilivyo. Wafuatilieni tujue wanaenda wapi. Baada ya hapo tutume timu kuwaua wote kwa pamoja. Sauti ya Chatumando ndio ilitoa oda hii. Alihitaji mambo mawili katika maisha yake. Moja ilikuwa ni kulipa kisasi dhidi ya kile ambacho alifanyiwa miaka mitatu iliyopita, na jambo la pili ni kuficha ushahidi kwamba mara baada ya drive kupatikana basi ilikuwa katika mikono yake. Hahoe Hospital. Majira ya saa 4 asubuhi katika hospitali ya Hahoe, ndani ya maabara alionekanika afisa akiwa ameongozana na Biba. Walikuwa katika eneo hili kwa lengo likiwa ni kuendelea kuchunguza juu ya kifo cha familia ya Agrey. Walipofika waliufunua mwili wa Agrey na kutazama kwa umakini mno. Risasi ambazo alikuwa amepigwa hazikutofautiana na risasi ambazo alipigwa mke wake pamoja na watoto wake. Walipiga picha kisha wakawa wameondoka katika eneo lile na kurudi kwenye gari ambalo kulikuwa na wenzao wakiwa wanawasubiri. Umepata nini? Akauliza Inspector King ambaye alikuwa na hamu kubwa sana ya kujua. Muuaji ni mmoja na anatumia silaha za kisasa. Ulengaji wake unaonekana kuwa hautoki mbali, ni mtu ambaye ametoka katika jeshi letu, afisa alijibu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba zile CCTV kamera ambazo zilikuwa zinaonyesha kina Xiomara akiwa anaingia na kutoka sio zenyewe? Inspector King aliuliza huku akiwa anakumbushia picha ambazo alikuwa amezipata wakati akiwa anaangalia kamera za ulinzi. Au kuna mtu katika timu? Detective Venom alitaka kuuliza lakini akajizuia kwa kuhisi atakuwa anakwenda kinyume na wenzake. Kamera za ulinzi zilishindwa kunasa matukio yote kutokana na baadhi ya zake kutunguliwa na walengaji wa kina Rose. Tukio pekee ambalo lilikuwa limenaswa ni sura ya Xiomara ambaye alionekanika akifyatua risasi. Hivyo katika ukaguzi wao moja kwa moja yeye ndo alikuwa amedhaniwa kuwa ni mhusika mkuu wa tukio lile, ingalipo uchunguzi bado ulikuwa ukiendelea. Kwa hiyo tunafanyaje? FIFA aliweka swali lake kwa namna hii.
Nawaza kuhusu hizi kamera na aina za mauaji ambayo yametokea kwa ghafla mno. Nashindwa kabisa kupata jibu. Nashindwa. Afisa alisema huku akionekana kama kuchoshwa hivi na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Hapo ndipo pana ugumu mno. Halafu kibaya wale baadhi ya vijana ambao tumewapata wamefariki. Wale ndio ambao wangeweza kutuambia ukweli kwamba ni akina nani. Hebu naomba hizo picha nitizame, alisema Inspector King. Mkono wa afisa ulimkabidhi picha zile kisha alitazama moja baada ya nyingine hadi alipomaliza, alafu aliwapa wenzake akina Dida ambao nao walitazama kwa nafsi zao. Kazi inakwenda kuwa ngumu hii, Inspector King alisema. Inasemekana kwamba chipu ilikuwa kwake, alieleza Detective Venom. Alishajua hicho kitu, lakini swali ni je, nani ambaye amechukua chipu na kwa nini aichukue kisha auwe familia nzima? Ni kwamba walipishana kibiashara au kulikuwa na usaliti baina yao ama kuna nini? Chicha aliuliza. Ilikuwa ni swali gumu, swali ambalo kila mmoja likampigisha kimya kwa muda hivi. Hawakuzungumza, badala yake afisa aliwaomba waende katika mazishi ya Merigeti. Baada ya hapo wangejua wanaanzia wapi ili kujua ukweli juu ya nani ambaye alikuwa amehusika katika mauaji ya watu wale. Chatu Mando. Jua la mchana lilipiga katika vioo vya jengo hili refu, huku kwa chini eneo la maegesho ya magari ziliingia gari mbili ambazo zilisimama na vijana walipo wasiopungua watano wakashuka, huku kila mmoja akiwa ameshika silaha zake za moto. Walipiga hatua hadi ndani ya jengo kwenye moja kati ya chumba ambacho ndicho alikuweko Chatu Mando. Tumeshindwa kuwapata wala kujua ni wapi wapo mkuu. Ilikuwa ni sauti ya Jada akirudisha majibu kwa mkuu wake ambaye alikuwa amekaa katika kiti. Sikio la kulia la Chatu Mando likapitisha kauli hii, hasira zikampanda. Yeye alikuwa ni miongoni mwa mabosi ambao hawapendi neno tumeshindwa. Kwake alikereka sana, na kwa bahati mbaya anatamkiwa neno hili na kijana wake ambaye alikuwa pembeni. Usiku wa jana Jada alikuwa ameshindwa kumpata XIOMARA. Kila alivyokuwa anajitahidi hakuweza kumuona yeye wala wenzake, kitu ambacho kilimfanya aweze kurudi akiwa mikono na timu yake. Leo hii wapo katika ofisi ya mkuu wao ili kurudisha jibu juu ya kile ambacho kimetokea. Una akili timamu, lakini nimekupa siku nzima. Nikategemea kwamba kuanzia ile jana usiku uliwapata, kumbe haikuwa hivyo. Okay, asubuhi nayo pia hii hapa. Labda kwamba ungewapata, kumbe mpuuzi kabisa wewe. Hadi muda hujawapata alafu narudi na kusema kwamba what? Nini nasema? Aliuliza kwa jazba kidogo Chatu Mando huku mkono wake wa kulia ukishika jambia. Ndio, mwanzo tuliona akiwa anaelekea Venda, lakini kuna muda tukawapote. Hata hakumaliza kuzungumza kichwa chake kukutana na ardhi. Kiwiliwili kikapoteza nguvu, kilianza kuzunguka kulia na kushoto huku damu zikidondoka chini, kisha nacho kikaramba sakafu. Jada alichinjwa na jambia ambalo lilikuwa limeshikwa na Chatu Mando. Uhai wake ukaishia hapa, huku kifo chake kisababishwa na uzembe. Wenzake walimtazama jinsi ambavyo mkuu wao aliyekuwa akimtegemea alivyochinjwa ndani ya sekunde kadhaa. Mungu wangu, asituchinje na sisi. Mmoja wa wale vijana alijisemea moyoni huku anatetemeka. Nisikilizeni nyinyi maboya. Sijui kama mnanisikia vizuri. Nisikilizeni, narudia tena. Nataka mjue wapi XIOMARA yupo, nataka mjue. Aliongea Chatu Mando kwa kufoka huku akiwa anatazama vijana wake. Kila mmoja alishikwa na uoga. Alimfahamu Chatu Mando ni mtu aina gani pindi anapokuwa na hasira. Kwake kutumika kama daraja la kifo na uhai ilikuwa ni jambo la muda mfupi sana. Mwenyewe alipenda kujiita shetani wa kifo. Alikuwa anajipa sifa hii kwa kuwa alichagua nani afe na nani asife. Mimi ndo shetani wa kuzimu, shetani mgao uhai kwa ninyi hapa. Narudia tena, namuomba XIOMARA hapa. Aliongea kusisitiza vijana wafanyaji zaidi ya kurudi katika gari ili waweze kwenda kumtafuta XIOMARA. Hawakufahamu woga dhidi ya kifo ndicho ambacho kilikuwa kinawasukuma vijana hawa. Twende ndani ya Don Miller Camp DMC. Ilikuwa yapata majira ya saa 10 jioni. Katika ndani ya kempu mambo yalikuwa tuli bini tulivu kutokana na hali ya jana usiku. Kila mmoja alikuwa akiwaza namna nzuri ya kupata hard drive ambayo imepotea, huku XIOMARA akiwa ndio ameichukua. Siku hii Rosie aliamua kutumia vizuri sana kwa kutaka kuwapa jukumu jingine vijana wake ili waweze kufanikisha kuipata hard drive kiurahisi. Jukumu hili lilikuwa ni likitolewa sebuleni ambako mwanga ulikuwa ukionekanika katika runinga, huku Rosie akiwa amesimama kama mita 4 hivi kutoka katika runinga ile ya nyuma. Ya nyuma yake kulikuwa kuna vijana mbalimbali ambao walikuwa wakimsikiliza. Katika ile runinga kulikuwa kuna picha mwanaume mmoja hivi, shababi, umri ulienda japo sio sana. Anaitwa Bairando. Alizaliwa mwaka 1960 katika mji wa Ota nchini Hakimo. Amejifunza kompyuta na anaifahamu vilivyo haswa. Kwa sasa hivi Amestaafu. Hakuna kazi ambayo anafanya, lakini ana familia yake, mke na mtoto. Mke wake ni mfanyabiashara hapo Haoe. Huyu aliwahi kukutanishwa na XIOMARA kipindi hicho. Alinieleza kwamba mwalimu wake wa kompyuta aliwahi kufundishwa na huyu jamaa. Rose alisema kisha kama ameweka kituo. Akaiangalia bangi yake ambayo ilikuwa imekaribia kuimaliza mkononi mwake. Akapiga fundo la mwisho kisha akatupa kipisi hicho kilichobakia. Akili ikamrejea vyema. Alikuwa tayari kuwapa majukumu vijana wake ambao kila mmoja akatupa jicho kumtizama yule mtu ambaye alikuwa akizungumziwa. Walimwangalia kwa umakini mno hadi pale Rose alipokuwa ameendelea. Kama ambavyo nimewaambia, kwa hiyo binti yake anasoma katika chuo cha udaktari hapo Haoe. Huyu jamaa ndo anatakiwa kutumika kuipata drive kwa sababu anajua kompyuta vizuri, basi anatakiwa kuitumika, alisema Rose. Akaweka kituo. Tunampataje? Mmoja wa vijana akauliza. Usiwe na kiherehere, Rose alizungumza kwa jazba. Mpango ulikuwa mezani kurudisha hard drive kwa njia yote ile, kwa kuwa walipoteza kizembe na Rose alikuwa anamfahamu XIOMARA ni mtu aina gani katika kompyuta, basi aliona anapaswa kumtafuta mtu kama yeye ili aweze kumsaidia kurudisha hard drive hii. Mtu huyu hakuwa mwingine bali ni Orlando Bairando, maarufu kwa jina la Bairando, ambaye aliwahi kuwa mwalimu wa kompyuta miaka kadhaa iliyopita kabla ya kustaafu. Kwa hivi sasa Orlando anaishi na maisha yake Haoe pembezoni mwa mji kabisa, huku akilima mboga mboga pamoja na matunda. Kuhusu kufanya kazi alisahau kabisa, lakini leo hii Rose anaona kama wakimtumia huyu ingelikuwa ni rahisi kwao kupata hard drive ama kujua ni wapi ilipo, na mwisho wa siku kwenda kuichukua kuliko kutafuta kikawaida tu, jambo ambalo lingewachukua muda mrefu na huenda hata wasingeweza kufanikiwa kuipata. Huu ulikuwa ni mpango mzuri sana kwao endapo tu kama wangefanikiwa kuipata, lakini hawakutambua upande wa pili wa Bairando utakuwaje. Nini ambacho kitaendelea mara baada ya kutaka kufanya kile ambacho walikuwa wamekipanga. Nadhani kila mmoja amenielewa. Kinachofuata hapa ni kwamba binti yake pamoja na mke wake wanatakiwa kutekwa. Rose alieleza. Una picha zao? Ndio hizi hapa, alisema kisha kama amegeuka nyuma na kutoa picha katika begi akawakabidhi. Picha ikatembea katika kila jicho la vijana wale, wakamchunguza kama sio kumtizama kwa makini. Mmoja akasema, dili limeisha, sidhani kabisa kama kuna kitu kigumu hapa. Basi sawa, nategemea hadi jioni ama usiku mtakuwa mmeshamleta hapa huyo mtoto, si ndio? Yes boss. Poa, mnaweza kutawanyika sasa. Rose alizungumza na vijana wakaondoka. Alipiga hatua hadi sehemu ambayo kulikuwa na maabara hapo kabla, akaingia ndani, akaangalia mazingira kulia na kushoto, lakini ghafla akili yake ikamkumbusha eneo ambalo kulikuwa na simu. Alipotazama kwa umakini, kweli alibahatika kuona simu ikiwa iko maeneo yale yale, lakini ilishaungua na moto. Kwani hii simu ilikuwa inafanya kazi gani hapa? Alijiuliza, shauku ya kutaka kujua kwa nini simu ile ilikuwa katika eneo lile ikamwingia. Aliposema aweke mkono katika ukuta, alishtukia akiwa anatokea upande wa pili ambapo ulikuwa bado mzima. Maabara ikaonekanika kama bado inafanya kazi huku kompyuta zikiendelea kuonyesha mitambo mbalimbali. What? Kumbe kuna upande mwingine huku, alisema huku akiwa anashangaa mazingira mle ndani na jinsi ambavyo eneo lilivyo. Alipiga hatua hadi kwenye moja kati ya kompyuta ambayo ilikuwa iko bado inawaka. Alipofika alichezea kidogo. Shit, password ya nini tena? Alizungumza kwa jazba mno mara baada ya kumtaka kuingiza neno la siri. Alijaribu kuandika neno la kwanza, kompyuta haikufunguka. Akajaribu kuandika neno la pili ambalo lilikuwa ni DCMV. Bahati ilikuwa upande wake. Ni kama alilala ubavu wa kulia hivi. Kompyuta ikafunguka rasmi, lakini alichokiona ndani kilimfanya abakie mdomo wazi. Hakuamini macho yake kamwe. Nini alikiona msikilizaji? Ikawa hivi basi. Banda Town, mji ulikuwa umepoa huku amani ikiwa imetawala kila kona. Hali ya hewa ilikuwa tofauti kabisa na miji mingine. Wakati wakazi wa Venda, Haoe, Zaga, Lugara na miji mingine katika nchi ya mgao wakichomwa na jua, hali ilikuwa tofauti kabisa kwa wakazi wa Banda ambao walifurahia kiubaridi ambacho kilikuwa kinawapiga huku upepo mwanana ukivuma kutoka katika msitu wa Banda. Kina XIOMARA ndio ambao walikuwa wanaingia katika mji huu huku akiwa wamechoka mno. Akiwa kama dereva, XIOMARA akaendelea kupokea maelekezo kutoka kwa Father Gilbert ambaye hakuacha kumwelekeza njia nzuri za kupita. Na alifanya hivyo huku mara kadhaa akimwangalia Farida ambaye alikuwa yuko nyuma amempakata mtoto na pembeni yake kulikuwa na Jamara. Waliachana na barabara kuu ya Banda ambayo ilikuwa inaelekea katika msitu ili kukatiza na mwisho kufika Gamoe. Kisha walipita kwenye kinjia kidogo hicho ambacho kilikuwa kinazungukwa na miti miti yenye miba. Dakika 40 mbele walikuwa wamefika katika eneo husika ambako Father Gilbert ndiko aliona ni muhimu kwao kwenda kuanza maisha mapya.
Naona tayari tumeshafika, alisema Father Gilbert. Oh, mwamshe Jamara, mwambie tayari. Xiomara alimwambia Farida ambaye naye alifanya hivyo. Kila mmoja kishuka, hawakuamini kama walikuwa wamefika katika eneo ambalo lilikuwa ni tulivu, amani na lenye hewa safi. Nyumba tatu kongwe hivi ambazo zilikuwa zimejengwa kwa mbao zilikuwa zipo katika eneo hili ambalo lilizungukwa na kichaka kidogo kilichokaribia kuitwa msitu. Macho ya Xiomara akawatazama wenyeji wawili ambao mmoja alikuwa ni wa kike na mwingine wa kiume. Umri wao haukuzidi miaka 50 ijapokuwa walikuwa wameanza kuzeeka hivi. Wa kike alikuwa amevalia mavazi ya kanisa ambayo watumishi wengi wa kike hupenda kuvaa. Ni wazi kwamba huyu alikuwa ni mtumishi wa Bwana ama Jehova, huku wa kiume akiwa amevalia suti nyeusi ambazo zilikuwa zimemkaa vyema. Alikuwa na tai ndogo ya Uchina kama sio Ujapani ambayo ilikuwa inaning'inia katika shingo yake. Jamani, karibuni sana, alisema wa kike. Asante sana Sister Pipi. Father Gilbert kwa anataka kina Xiomara kupiga hatua. Kwa hiyo hawa ndio wageni wetu, si ndio? Aliuliza wa kiume. Ndio Pastor Jenja. Huyu hapa anaitwa Sio. Kabla hata hajamaliza kuzungumza, Father Gilbert alikatishwa na Sister Pipi ambaye aliwataka wakafanya mazungumzo wakiwa wako ndani. Pastor Jinja na Sister Pipi walikuwa ndio wasimamizi wa eneo hili ambalo lilikuwa na kanisa kwa nyuma. Waliishi mahali hapa kama sehemu ya kumsaidia Father Gilbert katika utumishi wake. Leo amepokea ugeni mpya kabisa, ugeni ambao waliufurahia maana walitambua kwamba ni baraka zimekuja katika nyumba yao. Hawakuishi wenyewe bali walikuwa na wasichana wawili pamoja na wanaume wawili ambao walikuwa wanaishi kama mke na mume, lakini katika nyumba nyingine za upande wa pili ukiachana na nyumba yao. Ingawa walikuwa wamejitenga na mji, lakini waliona huku ndiko sehemu salama kabisa kwao katika kutoa neno la Mungu, ambapo waumini wengi wa kanisa lao walitoka mjini kisha walifika katika eneo hilo, na ilitokana na utumishi wao walijua sana kuhubiri Injili. Baada ya kuingia ndani, walipata kuzungumza mambo mengi kuhusu maisha ya huko watokako. Walitambulishwa kina Xiomara na mwisho walionyeshwa sehemu ambayo watalala ifikapo usiku, huku wakiwahakikishia kwamba katika eneo lile hakukuwa na changamoto nyingine ambayo wangeweza kuipata. Huu ndio ulikuwa mwendelezo wa maisha yao katika miaka 23 tu. Ulikuwa ni mwendelezo wa pale ambapo walikuwa wameishia. Walikuwa wanaishi kama maisha ya mtu anayependa ngono hivi, huku utamu wa tendo ukimwingia, huku siku za kupata maradhi kama ukimwi zikizidi kusonga naye asijue. Kesho ya kina Xiomara ilikuwa na kiza kizito tangu wasalitiwe na Rozi. Hawakuwahi kuona umuhimu wa dunia, kila inapoitwa leo waliingia katika misukosuko. Kutoka kusakwa na Doni Mila kisa Chipo hadi kudondokea katika mikono ya Dr. Thomas, na mwisho kabisa waliingia katika mikono ya Chatumando ambaye bado anawatafuta pasi na wao wenyewe kujua. Hawakupenda kesho yao iwe na kazi, lakini wangefanyaje kama walikuwa wanatamani kuishi katika mji wa Aoe, huku wakiamini kwamba maisha yao yangelikuwa sehemu salama, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo walivyokuwa wakiteswa, wakinyanyaswa na kutafutwa kama majambazi hivi, yaliyakuwa hakukuwa na kosa ambalo wamelifanya. Kuishi katika mazingira haya mapya kwao, waliamini kwamba ndiko kutakakowapa tabasamu kuliko kuendelea kung'ang'ana tu katika mji ambao tayari umeshawakataa. Matumaini ya kuilea familia Farida kwa pamoja sasa yalirejea, maana furaha ilikuwa kama imezaliwa upya hivi. Watu ambao walikuwa wamekutana nao wao ni wakarimu, wacheshi na wenye kupenda watu wapya katika maisha yao. Walipewa chakula cha kutosha na kila mmoja alikula hadi aliposhiba. Father Gilbert alitoka nje kwenda kutazama mazingira vizuri. Sister Pipi na Pastor Jinja walitoka nje kwa ajili ya kuchinja nguruwe ili wafanye kitoweo kwa ajili ya chakula cha jioni. Jamara naye aliamua kutoka nje. Hii ilikuja mara baada ya kupatiwa matibabu. Ndani walibakia watu wawili tu. Unajua, siamini kama nimeweza kumnyonyesha mtoto wangu aisee, alisema Farida huku akiwa anamtazama Xiomara ambaye alikuwa amesimama pembeni yake. Mwenyewe pia. Unajua tumepitia mambo mengi hadi kuna muda nilikuwa natamani nife tu, lakini nilipokuwa nimekumbuka kuhusu akina Jamara basi nguvu za kupambana ikanijia. Aisee, Mungu mkubwa. Na nina imani kwamba tutaishi katika eneo hili kwa amani kabisa. Na kila mmoja kati yetu ana imani hivyo. Na hivyo tupo nje ya mji kabisa, mbona tutakuwa tuna furaha tu, alisema Farida. Haki tena. Sasa hivi akija mtu katika eneo hili sijui akaleta fyoko fyoko gani, mjuba, tutagawana naye miili. Haki nasema vile yani. Xiomara aliongea kwa hasira mno, hakuwa tayari kuona naingia tena katika mgogoro. Wakati maongezi yao yakiwa yanaendelea, Father Gilbert alikuwa yuko nje katika kilima huko akiwa anatizama vizuri mazingira na ule mji. Akiwa eneo hilo, macho yake yalipata burudani Kwa kutazama uzuri wa msitu wa Banda, ghafla alikuja Jamara ambaye alikuwa akichechemea na kumshika bega. Yo Jamara, sikutegemea kama ungekuwa hapa. Vipi, dawa ushapatiwa? Faza aliuliza huku akiwa anamtazama Jamara ambaye alikuwa akitabasamu. Ndio, nashukuru sana. Nimekutana na watu wenye moyo wa upendo sana na ameniambia kwamba anaweza kupona. Kwa nini umekaa hapa? Jamara alitupa swali kwa Father. Unajua nilikuwa naangalia mazingira ya kule msituni. Ni kwenu kule, si ndio? Swali hili lilikuwa ni spoku ya moto katika kidonda cha upendo kwa Jamara. Alijikuta akiwa anaikumbuka familia yake ambayo alipotezana nayo katika mazingira magumu. Alikumbuka kila mmoja ambaye alikuwa akipatikana katika msitu ule. Taratibu macho yake yakaruhusu kudondosha machozi. Maumivu ambayo alikuwa akipitia ndani ya moyo wake alishindwa kuyavumilia. Mungu wangu, samahani, sikujua kama nitakukumbusha hivi, alisema Father huku akiwa anamkumbatia Jamara. Hata hujakosea. Kule ndiko nyumbani. Lakini ningefanyaje kama nilikuwa nataka kuwatunza kina Xiomara? Kauli yake yenye kilio ilitoka katika mdomo wa Jamara ambaye hakuacha kuangusha machozi huku akiwa anatetemeka. Aina hii ya maumivu ilitambuliwa na Father Gilbert. Alihisi na kujua maumivu ambayo msichana huyo alikuwa akiyapitia. Kuna siku tutaenda, ila kwa sasa hivi ngoja kwanza kila kitu kikae sawa. Kweli Father? Ndio tutaenda, na nadhani kwamba watatupokea tu. Sina hakika, lakini ni bora kama tunaenda twende tu. Ijapokuwa Jamara alikuwa na mashaka kuhusu kurudi katika falme ya Rishan, lakini hakuwa na jinsi kwa sababu aliamini kwamba kule ndiko kulikuwa nyumbani kwake. Angepokelewa, ingawaje uhakika katika ile haukuwa mkubwa sana. Walijikuta akiongea mambo mbalimbali ambayo wangefanya kwa pamoja kipindi wakiwa katika eneo lile, na mwisho kabisa walipata kusimuliana baadhi ya hadithi kama sio soga. Jamara alimchukulia Father Gilbert kama mzazi wake, huku Father naye akimchukulia Jamara kama tu mjukuu wake. Wawili hawa walitengeneza tabasamu hata katika macho ya kina Xiomara ambao walikuwa wamesimama mlangoni wakiwatizama. Twende ndani ya Doni Mila Kempo. Si mnamjua nani yuko huko? Ndio, huyo huyo. Macho ya Rosie yalikuwa yamekutana na picha ambayo ilikuwa ikimuonyesha mwanamke ambaye amesimama huku pembeni akiwa na watoto watatu. Watoto hao wote walikuwa ni wa kike na juu ya kila kichwa cha mtoto kulikuwa kuna jina kuashiria kwamba hilo ndilo lilikuwa ni jina lake halisi. Huyu demu si ndo nilitakiwa kumfuatilia siku ile? Rosie alijiuliza pasi na kupata jibu, shauku ya kutazama zaidi kile ambacho alikuwa anakiona ikamfika. Tania, Kim na Ram. Alisoma yale majina kisha kama amemaliza kusoma jina la mwanamke yule, Naima. Alitingisha kichwa chake kutoka kulia kwenda kushoto. Hakukubaliana na kile ambacho alikuwa anakiona. Alipeleka picha kwa juu ili kutazama nini kingine. Alikutana na maandishi ambayo aliyasoma kwa sauti ya chini hivi. Baba yao amekufa kwa kuuawa, ila huyu Tania ametelekezwa na baba wa kambo, alafu huyu mmoja ndio ambaye nimekupa siku zile kama unakumbuka, na huyu mwingine unaweza kumtafuta ukampata. Ishi nao, wakikuwa waambie siri hapa, ili kama ikiwezekanika basi wamtafute muuaji wa baba yao na waweze kumuua. Maneno haya yalimfanya atokwe na jasho. Hakuzania katika maisha yake kama alikuwa na ndugu ambao aliwafanyia unyama kila sekunde. Hakujua kama alikuwa akiishi na akina Farida wakiwa kama ndugu wa baba mmoja. Alihema mno. Akarudi kusoma tena maandishi huku akiwekeza umakini mkubwa. Kile ambacho alikuwa amekipata hapo awali ndicho kilichopo kwa hivi sasa. Haiwezekani mimi na kina Farida tuwe ndugu. Nasema haiwezekani, huu ni mpango umepangwa. Kwa hiyo huyu mama ndo amenizaa. FCK FCK FCK. Haiwezi kuwa na usikuta kina Xiomara wako kwake mdau. Aliongea kwa kufoka mno. Hakuwa tayari kuona yeye na kina Xiomara ambao kwa wakati huo wanatambulika kama kina Kim na Ram eti ni ndugu. Hakutaka kabisa kusikia jambo kama hilo. Alianza kupekua kompyuta vizuri. Ajabu ni kwamba alikutana na picha mbalimbali ambazo zilionyesha wakiwa pamoja na familia yao, yani Naima. Kuna mtu itakuwa anataka kunisaulisha kuhusiana na hard drive. Ndio, itakuwa kuna huyo mtu ndio maana naona haya mambo. Kama kweli tulikuwa ni ndugu, kwa nini? Kwanza Doni aliniambia mama yangu mimi amekufa, ndio. Halafu mimi na binadamu wa kawaida wapi na wapi? Alibaki kujiuliza sipate jibu kamili. FCKU bitch. Akisema kama malaya, alizungumza kwa hasira sana. Akaendelea kulia na kurudi kushoto huko akiwa anatafuta namna nzuri ya kufuta kile ambacho alikuwa alikikita. Akawaza mno, alafu jibu kamili likamjia. Kama kina Xiomara wana familia, itakuwa wanamjua mama yao na ndio maana wanakwepa kwepa, si ndio? Au kuna nini? Bwana huyu mama atafute popote pale alipo, atatuambia wapi akina Xiomara hapo. Rosie aliongea kwa jazba sana. Kilichofuata ilikuwa ni kuondoka katika eneo lile huku akitoa ile picha katika mashine.
Alipofika nje, amri ilikuwa ni moja tu. Kwa nini umetupa picha? Aliuliza mmoja wa vijana. Huyo demu ambaye mnamuona hapo amesimama na watoto huyo. Ndio. Anaishi Lugara. Au basi tuende sasa hivi. Rose alisema kisha kama ingia ndani kwake akachukua silaha na kuwakabidhi vijana wake. Kilichofuata ni kumtafuta Naima popote pale alipo. Uzuri ni kwamba alikuwa akifahamu ni wapi, hivyo ilikuwa ni rahisi sana kumpata kama akiwa ni sehemu ya ule msafara. Ndiyo, Rose anafunga safari kwenda kumtafuta Naima hata mara baada ya kuhisi kwamba ana undugu na kina Fredi na XIOMARA, ilo swala ya hataki. Huyo ndo Rose original bwana. Ukimsikia mwingine feki. Na anakuambia anakwenda kumtafuta huyo demu, yeye anamuita demu hata baada ya kuhisi kwamba atakuwa ni mama yake na kwamba huyo anatakiwa sema kina XIOMARA kwa wapi. Pamoja na kujua kwamba na undugu na kina XIOMARA, hilo swala ya hataki, bado anataka vita iendelee mpaka aweze kuipata ile chipu na aweze kumiliki utajiri. Ukisikia kuna Rose yuko mtaani, basi ni Rose mwingine msikilizaji. Rose wetu ndo huyu hapa. Na hapa ni mwisho wa sehemu ya 8 msikilizaji. Kwa nami katika sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya 9 kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la XIOMARA anatafutwa. Nini kilitokea mara baada ya Rose kumpata Naima? Lakini XIOMARA na ndugu zake wako kule msituni. Je, watakubali kuendelea kuishi huko? Lakini kumbuka serikali kupitia afisa wanamtafuta XIOMARA kila mahali. Chatumando yupo kazini kumtafuta XIOMARA. Itakuwaje? Usikose sehemu ya 9 kujua nini kiliendelea. Bye bye.